Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya 19. Naelekea nusu ya maombi yetu haya, na kama ambavyo nilisema jana, kesho tutakuwa na bahasha. Tutakuwa na bahasha kwa ajili ya sadaka ya shukrani ya nusu ya kwanza ya maombi yetu. Kwa hiyo kesho tutakuwa na bahasha hizo, jiandae. Siku ya Alhamisi ambayo kimtaratibu ni siku yetu ya fellowship, tutakuwa na bahasha na sadaka maalum kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa nusu ya kwanza siku 20, na itakuwa siku ya 21 kimkakati, siku ya kwanza ya nusu ya pili. Kwa hiyo tutakuwa tunamshukuru Mungu kwa siku 20 zilizoisha na kumwamini kwa siku nyingine 20 ambazo zimebaki. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilianza kuzungumza na wewe sehemu nafikiri ya 4 ya somo letu au ya masomo ambayo tunajifunza, na takaa hapo kwa muda mrefu kidogo. Tulikuwa tunaongelea serikali ya mashetani au muundo wa kiutawala, mfumo wa kiutawala na kiutendaji wa shetani, serikali ya mashetani au muundo wa kiutawala na kiutendaji wa shetani. Na nikakwambia jana ya kwamba kama ambavyo tumekuwa tukielekezana, unaona ngazi kubwa 5 za kimfumo wa kiutendaji kwenye ulimwengu wa giza. Ngazi kubwa zaidi ikiwa ni ile ya shetani mwenyewe ambayo Biblia imemuita ni mungu wa dunia au mkuu wa ulimwengu. Mungu wa dunia au mkuu wa ulimwengu. Yeye ndiye ambaye ana mamlaka ya juu katika ulimwengu wa giza, ana mamlaka ya juu katika ulimwengu wa giza. Na jana nikakwambia kulingana na Ufunuo sura ya 12 mstari wa 4, alivyoasi aliasi na 1/3 ya malaika, theluthi ya malaika kule mbinguni ambao ni watendakazi wake katika serikali yake. Kwa hiyo anatenda kazi pamoja na roho waasi wengine ikiwemo theluthi ya malaika walioasi. Hawa pia baadaye unakuja kugundua kwenye Mwanzo sura ya 6 ya kwamba nao waliasi tena, wakaasi enzi yao, wakaenda wakaingia kwa wana wa wanadamu, wakazaa nao, wakatengeneza kundi tena la malaika wengine waasi, uasi ndani ya uasi. Kwa hiyo wamegawanyika huko kuzimu wanakokaa, kama tulivyokwisha kuona kule mwanzoni kwenye baadhi ya mafundisho yetu. Wengine wamefungiwa kuzimu shimoni, wengine kuzimu gerezani, wengine kuzimu Jehanamu na maeneo mengine ambayo yako kule kuzimu. Kwa hiyo 1/3 ya malaika waliasi naye na wanatenda kazi pamoja naye kwenye nyanja mbalimbali. Ufunuo sura ya 16 mstari wa 13, jana tuliona ya kwamba toka kwenye mdomo wa yule nyoka kuna roho tatu wa uchafu. Kuna roho tatu wa uchafu, na hawa roho tatu wa uchafu wanatawala, wanamsaidia Ibilisi kumiliki maeneo ya kiutawala. Kumbuka, tofauti na Mungu wetu, Ibilisi hawezi kuwa sehemu zote wakati wote. Yuko sehemu zote wakati wote. Yeye anategemea uwakilishi kwenye maeneo mbalimbali ili awepo. Kwa hiyo tulisema kulingana na Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, mwanadamu amepewa mamlaka ya kutawala anga, kutawala nchi, kutawala maji, kuzimu au maji chini ya ardhi. Na Ibilisi naye mwanadamu alivyoasi alichukua mamlaka hiyo hiyo. Kwa hiyo anaweka kiti chake cha enzi kwenye anga au kwenye mbingu. Na kama utakumbuka ya masomo yetu mengi tumekuwa tukijifunza, mbingu ziko tatu kulingana na Biblia, mbingu ya kwanza na mbingu ya pili. Hapo nguvu za giza zinaweza kufika. Actually ukisoma utaona ya kwamba mbingu ya pili ni makazi makubwa ya falme na mamlaka za giza, na mbingu ya tatu ni kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hiyo unaona angani Shetani anatawala kwa kuweka kiti cha enzi, na anatawala kupitia mwakilishi wake ambaye ni mkuu wa uwezo wa anga, au anaitwa Malkia wa mbinguni, Malkia wa mbinguni. Lakini pia tukaona anatawala kwa kiti chake cha enzi kwenye nchi.
Kwenye nchi, na hapa anatumia uwakilishi wa nabii wa uongo. Nabii wa uongo ndiye sehemu ya pili ya utatu wa Ibilisi ambaye anamiliki kwenye kiti cha enzi cha kwenye nchi. Lakini pia tukaona anamiliki makusanyiko ya maji au baharini au kuzimu kupitia mwakilishi anayekaa kwenye kiti chake cha enzi anayeitwa Mpinga Kristo. Mpinga Kristo. Kwa hiyo Ibilisi ana viti vya enzi kwenye maeneo yote matatu, angani, nchini, lakini na baharini, ili kuwa na uhakika ya kwamba anamiliki dunia kama mungu wa dunia au kama mkuu wa ulimwengu, kama mkuu wa ulimwengu. Kama nilivyosema, haya maneno yote yana maana tofauti tofauti. Mungu akitupa nafasi tutaangalia utendaji wake kazi kwa majina tofauti ambayo amepewa. Anaiga upande wa nuru. Kwa hiyo kama vile Mungu anavyojifunua kwa majina mengi, yeye sio anajifunua, amejipa majina mengi mengi yenye maana tofauti tofauti, na yote yana kazi yake katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unavyoendelea kuomba, unavyoendelea kufanya maombi ya namna hii ambayo ni maombi ya vita, lazima umjue adui yako, maana hatukosi kuzijua hila zake. Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 11. Nahitaji kuzijua hila zake ili tuweze kumshinda. Lazima ujue anatenda kazi namna gani. Kwa hiyo lazima ujue, kama unasema kuna zile hatua sita tulijifunza, unamfuata wapi? Ujue namna ya kushindana naye. Ana control ya haya maeneo matatu, na tutaendelea kuenda ndani kidogo kadri Mungu atakavyotujalia. Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26 ambao tulisoma jana, unaona Mungu anampa mwanadamu utawala wa maeneo hayo matatu ambao tuliongelea jana, kwamba Mungu alipomfanya mwanadamu alimpa kutawala samaki wa baharini, alimpa kutawala ndege wa angani, alimpa kutawala nchi yote pia, wanyama na nchi yote pia. Kwa hiyo unaona maeneo yale matatu ya kiutawala mwanadamu anapewa kutawala. Baada ya anguko, Ibilisi alipokuwa mungu wa dunia akachukua nafasi ya mwanadamu, naye tunaona anatawala maeneo haya matatu kwa uwakilishi wa viti vya enzi wa malkia wa mbinguni, nabii wa uongo na mpinga Kristo, ambao unajua kule mwisho hawa watatangulia. Nabii wa uongo, mpinga Kristo watatangulia kwanza kutupwa katika ziwa la moto, na baadaye Ibilisi atakuja nyuma yao. Lakini utaona wakifanya vita sana kule mwisho, pamoja na wale mashahidi wawili baadaye ambao watatokea katika ulimwengu wa nuru. Nachotaka uone ni kwamba baada ya ukombozi ya kifo cha Yesu msalabani, baada ya kifo cha Yesu msalabani, nafasi ile ile ya kiutawala mwanadamu alirudishiwa. Kwa hiyo hata sasa, japokuwa katika ulimwengu wa giza bado Ibilisi hata leo anatawala kwa hivi viti vya enzi ambavyo viko angani, kwenye nchi na baharini. Wewe ambaye ni mwana wa Mungu, mimi ambaye ni mwana wa Mungu, tumepewa mamlaka na uwezo wa kutawala anga, wa kutawala nchi na kutawala baharini kama vile Mungu alivyokusudia mwanzo. Kwa hiyo tuna nguvu, tuna mamlaka dhidi ya anga, tuna mamlaka dhidi ya ardhi, tuna mamlaka dhidi ya kuzimu au makusanyiko ya maji, sawa sawa na yale mamlaka ambayo Mungu ametupa mwanzoni. Kwa tunavyoendelea kuomba, tunaomba tukifanya vita na Ibilisi kutokea kwenye nafasi yenye mamlaka iliyo kuu kuliko ile ambayo anayo. Bwana Yesu asifiwe. Kimsingi tunafanya vita ambayo tayari ilikwishaisha. Tunachokifanya ni kutangaza au kudhihirisha ule ushindi ambao tayari umetokea ili udhihirike kwenye ulimwengu wa mwili. Hiyo ndio kazi ambayo tunayo. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho Ibilisi atapambana usijue ni usijue nini msalaba umefanya kwa ajili yako. Ukijua msalaba ulichofanya, unatembea kwa ujasiri ukiwa una uhakika ya kwamba una mamlaka kwenye haya maeneo matatu, japokuwa katika ulimwengu wa giza haiondoi nafasi yake kama Mungu wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai sura ya 2, hiyo ndo kazi ya leo. Kazi ya leo ambayo nataka tuangalie ni kwamba japokuwa shetani kama mkuu wa ulimwengu au mungu wa dunia ameweka viti vyake vya enzi, japokuwa shetani kama mkuu wa ulimwengu Au Mungu wa dunia ameweka viti vyake vya enzi angani, kwenye nchi na baharini. Wana wa Mungu ndio wenye nguvu za kiutawala za maeneo hayo. Japokuwa hata leo shetani ana viti vyake vya enzi kwenye anga, viti vyake vya enzi kwenye nchi, na viti vyake vya enzi baharini au kwenye makusanyiko ya maji au chini kuzimu. Wana wa Mungu. Kumbuka, wana wa Mungu, kuna sifa tano za kuwa mwana wa Mungu tulisema ndio wenye mamlaka ya kiutawala katika anga, katika nchi na katika bahari. Kwa hiyo tembea na huo ufahamu, tembea na huo ufahamu tunavyoomba na leo tunavyoendelea kuomba, mshambulie ukijua kwamba haumshambulii kama mtu dhaifu, unamshambulia kama mtu mwenye mamlaka. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14 na wa 15, Biblia inasema namna hii. Au unaweza tukaanza mstari, unaweza ukaanza kupata picha kamili, unaweza ukaanza mstari wa 8. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Kwa hiyo unaona, baada ya anguko mafundisho ya awali, mafundisho ya mapokeo ni kwamba Ibilisi ni mungu wa dunia, Ibilisi ni mkuu wa ulimwengu. Watu wengine walibaki na hayo mafundisho, hawataki kuamini ya kwamba Kristo Yesu ameturejeshea nafasi ambayo tulikuwa nayo. Kwa hiyo hapa natahadharishwa ya kwamba usibaki na hayo mafundisho ya mapokeo ya wanadamu, mafundisho ya zamani, ya awali, ya ulimwengu. Ulimwengu ni mfumo wa kiutawala wa giza, wala si kwa ajili ya Kristo. Maana yake yanapingana na kazi ya msalaba ya Kristo. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Kristo ni kichwa cha enzi yote na mamlaka. Na sisi tulio wana wa Mungu, Biblia inasema tumetimilika katika yeye. Kwa lazima uwe ndani ya Kristo. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo. Nakumbuka jana tulisoma Waefeso, vita yetu si ya damu na nyama, sio ya mwilini, bali katika ulimwengu wa roho. Alafu anasema mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Mstari wa 13, na nyinyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote. Kwa hiyo unapokuwa umeokoka, umemkiri Kristo kwamba ni Bwana, umeamini kwa moyo na kukiri kwa kinywa, unaongozwa na Roho, umekuwa mwana wa Mungu, umesamehewa makosa yote. Biblia inasema umepewa mamlaka yote, umepewa nguvu ambazo Kristo Yesu alikuwa nazo, kama vile ambavyo alifufuka katika wafu. Mstari wa 14 sasa anasema akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Maana yake ya kale yamepita, kila kitu ambacho tulikuwa tunahesabiwa kwamba ni kosa, ni hatia, kilichotunyang'anya nafasi ya kuwa na nguvu ya utawala kwenye anga, kwenye ardhi na kuzimu, kwenye makusanyiko ya maji, kimefutwa. Hiyo hati ya mashtaka ambayo ilikuwa ni uhalali wa kutunyima hiyo nguvu na kuwa chini ya shetani kama mungu wa dunia imefutwa. Biblia inasema Kristo Yesu aliifuta isiwepo tena, akaigongomelea msalabani, akaigongomelea msalabani. Akiisha, mstari wa 15, kuzivua enzi na mamlaka. Kwa hiyo moja ya kazi ambayo Kristo Yesu alifanya msalabani ni kuvua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Kwa hiyo kazi kubwa mojawapo ya msalaba ilikuwa kumnyang'anya Ibilisi nafasi ambayo Adam na Hawa walikuwa wamempa kihalali, walikuwa wamempa kihalali, kisheria, kihalali, alipewa hiyo nafasi. Sasa Kristo Yesu baada ya kufuta hiyo hati ya mashtaka ya uasi ambao ulifanyika wazazi wetu wa kwanza, hakuishia hapo tu, akamvua enzi na mamlaka, akamnyang'anya silaha alizokuwa nazo na anayotumia kutushambulia kama Mungu na mkuu wa dunia. Biblia inasema akaigongomelea msalabani na akaitangaza wazi wazi, akafanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akaitangaza wazi. Ndio maana alinyanyuliwa juu msalabani, ili kila atakayemtazama na kumwamini Wazi wazi apokee hiyo mamlaka tena ya kuwa juu ya mamlaka ya nguvu za giza. Na hiyo ndio nguvu ambayo tunayo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Wafilipi sura ya 2, unajua jinsi inavyosema. Wafilipi sura ya 2 nasisitiza, si tu alifanya hiyo kazi vizuri, lakini alikirimiwa jina linalopita majina yote. Wafilipi sura ya 2, naweza kuanza mstari wa 7 hadi mstari wa 11, lakini ule mstari wa 7 tusome tu mstari wa 7 sura ya 2 wa Filipi. Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Kumbuka ilimlazimu kuja katika mwili, na Biblia tuliyosoma jana inasema kila anayepinga ya kwamba Kristo au Mungu hakuja katika mwili, yani hakufanyika mwana wa Mungu, huyo ndiyo mpinga Kristo. Hiyo ndiyo roho ya mpinga Kristo. Kwa hiyo alikuja katika mwili, na Biblia inasema tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena, mstari wa 9, Biblia inasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Kwa hiyo jina la Yesu ni cheo ambacho kimekuja kuwa na nguvu ambayo sisi tunaweza kuitumia kiuhalali zaidi baada ya kufa na kufufuka kwake. Alikirimiwa hilo jina linalopita kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Umeona, kila kitu, kila vitu vilivyoko mbinguni katika anga, vilivyoko duniani katika nchi, na vilivyoko chini ya nchi, yani kuzimu au chini baharini, vyote vikiri kwa ulimi wake ya kwamba Yesu ni Bwana, na goti lao lipigwe kwa ajili ya sifa, kwa ajili ya kufahamika ya utukufu wa Mungu Baba. Kwa hiyo kila anayeamini jina la Yesu anapokea nguvu ile ile, Biblia inasema, iliyomfufua Kristo katika wafu, na hiyo inakaa ndani yetu. Hiyo inatupa kuwa washindi dhidi ya Ibilisi na nguvu zake. Haleluya. Mstari wetu unaotuongoza mwaka huu, unakumbuka Ufunuo 11:15, Ufunuo sura ya 11 mstari wa 15, Biblia inasema malaika wa saba akapiga baragumu, naye alipopiga hiyo baragumu akatangaza akisema, ufalme wote wa dunia, ufalme wote wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye anamiliki hata milele na milele. Kwa hiyo falme zote za anga, falme zote za nchi, falme zote za chini, kuzimu, zote zimeshakuwa za Bwana wetu na Kristo wake, ambao ni kanisa, mimi na wewe, na sisi tunamiliki katika nchi. Kumbuka nchi, anga ni sehemu ya nchi. Kwa hiyo anga, nchini, kwenye ardhi, chini, baharini, tunamiliki katika nchi. Na Mungu ametupa uwezo wa kutiisha kila kitu kilichoko kwenye anga, kila kitu kilichoko baharini, kila kitu kilichoko kwenye nchi. Sisi tuna mamlaka ya kutiisha. Ni wewe tu haujaamua kutumia hiyo mamlaka. Kwa hiyo ni maombi yangu na namwamini Mungu ya kwamba baada ya mfungo huu tutumie hii nguvu ambayo tunayo. Kadri tunavyoomba, tutumie hii nguvu tulionayo kupiga na kuharibu kila cha ibilisi ambacho kinatunyima mamlaka yetu ya kutawala, na hiyo iwe hivyo kwako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ona mamlaka ya kila kitu, nguvu ile ile iliyomfufua Kristo inakaa ndani yetu. Jambo la pili ambalo nataka ulione, la kwanza ni hili kwamba japokuwa hata leo kwa wana wa giza ibilisi anatawala ya maeneo matatu, kifo cha Yesu na damu ya Yesu msalabani iliturejeshea nafasi ambayo tulikuwa tumeipoteza. Sasa sisi bado ni yule Adamu wa kwanza, kimsingi zaidi ya yule Adamu wa kwanza. Tumepewa mamlaka ile ile na tunatakiwa kutembea nayo kwa ushindi ule ule. Haleluya. Kwa ushindi ule ule tunatakiwa kutembea nayo, kwa ushindi ule ule, kwa ushindi ule ule. Nilimsikia mtumishi mmoja anafundisha na mimi nakubaliana naye sana ya kwamba ukijilinganisha na Adam ni kama vile unajikosea, umejinyima cheo fulani, kwa sababu sisi tuna vitu ambavyo Adam wa kwanza hakuwa navyo.
Biblia inasema wakati Adamu wa kwanza alitoka kwa udongo, Adamu wa pili alitoka mbinguni. Sisi tumezaliwa kwa mbegu ya Adamu wa pili ambayo ni neno la Mungu isiyoharibika. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na ushindi zaidi ya ule ambao ndugu yetu aliukosa. Ni bora zaidi. Adamu alikuwa anatembelewa na Mungu muda wa jua kupunga na anategemea hiyo fellowship na Mungu. Sisi anakaa ndani yetu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Sisi tunatakiwa kuwa bora zaidi. Pale ambapo wenzetu walikosea, hatutakiwi kukosea, kwa sababu sisi tumewekewa mbegu iliyo bora na uwezo ulio bora zaidi ili tuishi kusudi la Mungu hapa duniani. Haleluya. Haleluya. Jambo la pili ambalo nataka uchukue, tumia malaika. Tumia malaika kudhihirisha ushindi huo na haya mamlaka ulionayo. Tumia malaika kudhihirisha huo ushindi na haya mamlaka ulionayo. Waebrania sura ya kwanza mstari wa 14, Biblia inatuambia ya kwamba sisi tumependelewa sana. Moja ya kitu ambacho tumependelewa ni nafasi ambayo tumepewa na jinsi ambavyo malaika wamepewa ili kututumikia, ili kufanya kazi kwa faida yetu. Kwa hiyo sura ya kwanza Waebrania mstari wa 14 anasema, je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumia wale watakaourithi wokovu? Wanaorithi wokovu ni wanadamu. Hakuna malaika anarithi wokovu. Wokovu haukuwa kwa ajili ya malaika. Wokovu ulikuwa kwa ajili ya wanadamu. Kwa hiyo malaika wamewekwa ili wawe watumishi, wawatumikie na wakuhudumie wewe ambaye umeurithi wokovu. Malaika ni watumishi wako, malaika ni wahudumu wako, na Biblia ndivyo inavyosema. Wanatumikaje? Tumefundishana mara nyingi hapa, Zaburi ya 103 mstari wa 20, wakisikiliza neno, wakisikiliza neno. Kwa hiyo hakikisha unavyoomba unatamka. Ndio maana kuna nguvu ya kusema. Waliokombolewa na waseme, lazima useme, kwa sababu malaika wanasikiliza neno, neno, nguvu ya neno, sauti ya neno inatoka kwenye kinywa chako ndiyo wanayotumia katika kutenda kazi. Kwa hiyo tumia malaika. Yuda sura ile ya kwanza mstari wa 9, Mikaeli mwenyewe aliye malaika akatumia nguvu kubwa zaidi. Ukiona ya kwamba unapata shida ya mashindano na nguvu za giza, unaona ni kama vile unashindwa, tumia malaika. Ukiona ya kwamba malaika nao ni kama vile hawakusaidii, tumia mbinu alitumia malaika Mikaeli. Yuda 1:9, yeye akamuita Mungu amkemee shetani. Akamuita Mungu amkemee shetani. Yuda sura ya kwanza mstari wa 9, Biblia inasema, lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na akahojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee, Bwana na akukemee. Kwa hiyo unapotumia malaika, kama wao wakiona kuna uhitaji wa kuengage mbingu, malaika wanaengage mbingu zikusaidie, ndio faida iliyoko. Lakini wewe hakikisha unatumia malaika. Zekaria sura ya 3 mstari wa kwanza. Zakaria sura ya 3 mstari wa kwanza, unaona jinsi ambavyo Yoshua aliyekuwa kuhani mkuu kipindi kile naye alivyokuwa anapigana na Ibilisi. Na Biblia inasema Zakaria sura ya 3 mstari wa kwanza, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, amesimama mbele ya malaika wa Bwana. Na shetani, kumbuka kule kwa Yuda, shetani amesimama na anapigana na malaika mkuu, wanabishania mwili wa Musa. Hapa mwanadamu mwenzetu Yoshua aliye kuhani mkuu amejua siri ya kutumia malaika. Kwa hiyo Yoshua amesimama, aliyekuwa kuhani mkuu, na malaika wa Bwana amesimama na Yoshua, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Kwa hiyo shetani one of these days anaweza akatokea kwenye maisha yako. Moja ya siku hizi anaweza akaja mwenyewe kwenye maisha yako. Siri sio kumuogopa, siri sio kumhofu, siri ni kujua silaha ulionayo ya kutumia ili kushindana naye. Haleluya. Kwanza ujue alikwisha kushindwa, pili ujue namna ya kutoka hapo. Hiyo ndio siri kubwa, na nafikiri labda kesho kishukutwa tutavyoelekezana muda wa kuomba na tunavyoendelea kufanya haya maombi, moja ya kitu ambacho nataka nikuhakikishie kitaanza kutokea. Ukianza kufanya haya maombi sawa sawa, utaanza kutokewa na nguvu za giza na shetani na malaika wake. Utaanza kutokewa. Ukipiga sawa sawa, moja ya ishara ya kwamba umefanya maombi yako sawa sawa ni shetani kujidhihirisha. Anaanza kujidhihirisha kwako ili akutishe uache kufanya unachokifanya. Usiogope. Ukiona ametokea ujue umepiga penyewe. Sasa unatakiwa ujue gia ya kutoka nayo. Ndio hizi tunazofundishana ili usije ukamuona ukaogopa ukarudisha majeshi nyuma. Haleluya. Kama alitokea kwa Yoshua kuhani mkuu, anaweza akaja kwako mwenyewe. Anaweza akaja kwako. Kwa hiyo akamuona shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Kwa hiyo Yoshua tayari ameita malaika aliyokuwepo. Bwana akamwambia shetani, angalia, sio malaika, sio Yoshua kuhani mkuu, lakini kwa sababu Yoshua alikuwa ameita uwepo wa Bwana na malaika alikuwepo, Bwana mwenyewe akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Ndio maana wewe ni moto, wewe ni moto. Kwa hiyo basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu. Unaona mazingira aliyokuwa nayo yalikuwa sio ya usafi, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Basi na maelekezo mengine yanafuata, lakini nataka uone kuna nguvu iliyoko na una mamlaka ya kutumia malaika, na kila aliyeokoka ana malaika ambao ni walinzi na watumishi wake. Sasa unahitaji kuongeza neno la Mungu ndani yako, unahitaji kuomba kwa kutumia neno ili uwape nguvu hao malaika kuanza kufanya kazi kwa niaba yako, kuanza kukupigania. Kila mwenye huduma, ukipewa huduma yoyote, una malaika wa huduma. Kila mwenye kipawa, una malaika wa hicho kipawa chako ambacho umepewa. Kwa hiyo unahitaji kufanya vitu extraordinary, unahitaji kufanya kitu nje ya akili na uwezo wa kibinadamu. Usijifungie kwenye kile unachokijua na ulichofundishwa, kwa sababu ukijifungia kwenye kile unachokijua na ulichofundishwa, unaruhusu akili yako itawale maisha yako. There are times ambazo inatakiwa ufike uache kutumia akili, uache kutegemea fikra, ujue ya kwamba yuko malaika ambaye ni roho, ambaye amepewa kusimamia excellence, uzuri wa utakatifu, uzuri wa vitu unavyovifanya. Ukianza kufikiri namna hiyo, magumu yakija hautayafikiria kwa jinsi ya kibinadamu. Magumu yakija utayatazama kwa jinsi ya rohoni na kutembea mbele, kuendelea kupiga hatua, ukijua ya kwamba hiyo imani ambayo unaanza kuitimiliza itaachilia hizi realms, hizi aina nyingine za kiutendaji katika ulimwengu wa roho zianze kufanya kazi, ikiwemo malaika kuanza kufanya kazi kwa niaba yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia Biblia utagundua ya kwamba malaika nao wanavyotenda kazi, wanaweza kufanya kazi katika maeneo yale matatu ambayo Ibilisi ameweka viti vya enzi. Utagundua kuna malaika wanaweza kufanya kazi kwenye anga au mbinguni, wanaweza kufanya kazi katika nchi, wanaweza kufanya kazi baharini, sehemu yoyote. Na sasa kwa hiyo unavyoomba, kama unasema na kufuata kwenye anga, maana yake unaweza kuamuru malaika walioko angani wafanye vita na Ibilisi, wafanye vita na Ibilisi na mamlaka yake. Tumia, ni silaha, ni mbinu ambayo Mungu ametupa. Kadri unavyoamuru katika neno ndivyo inavyotumia. Angalia kwa mfano kwenye mbingu au anga, utendaji kazi wa malaika hawa ambao unaweza kuwatumia kwenye mbingu au anga. Kwa mfano Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 21. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 21, wanamuona wakati Daudi anaenda kwenye kiwanja cha Arauna akitaka kutoa sadaka ya kuzuia maasi ambayo malaika alikuwa anafanya. Angalia huyu malaika alikuwa anapigana akitoka wapi? Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 16. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 21 ule mstari wa 16. Biblia inasema Daudi akainua macho yake, akainua macho yake, akamwona huyo malaika wa Bwana. Angalia alipokuwa amesimama kati ya nchi na mbingu. Kwa hiyo alikuwa angani, amesimama kati ya nchi na mbingu, angani. Naye alikuwa na upanga wazi mkononi umenyoshwa juu ya Yerusalemu. Ndipo Daudi na wazee wakaanguka kifudifudi, nao wamevaa nguo za magunia. Alikuwa kati ya nchi na mbingu, kati ya nchi na mbingu, kwa hiyo angani. Ni stadi mwenye uwezo wa kupigana kutoka katika anga. Huo upanga alikuwa nao angani, anaua watu walioko ardhini. Kwa hiyo maana yake ni nafasi Ya kiutawala aliyokuwa anapigana kutokea. Yuko angani, lakini madhara yako ardhini. Kama alikuwa anaua watu kwa tauni, kwa nini asiwe kwenye nchi? Ni kwa sababu ni stadi na hodari wa kupigana akiwa katika anga. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya Danieli ambayo wote tunaijua sura ya 10, unaona vita ile ilifanyika angani. Danieli sura ile ya 10, unaona vita ya Danieli ya kuzuia maombi ilifanyika angani. Vita ya Danieli ilifanyika angani. Mstari wa 12, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Anasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Mkuu wa ufalme wa Uajemi siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko. Nikamwacha huko. Ni wapi alikokuwa ametokea? Angani. Nikamwacha huko pamoja na mfalme wa Uajemi. Ukienda mstari nafikiri wa 20 na wa 20, ukienda mstari wa 20 unaona pia jambo hilo. Anasema, ndipo akasema, je, unajua sababu hata nikakujia? Na sasa nitarudi, nitarudi, nitarudi. Alitoka wapi? Juu mbinguni. Nitarudi maana yake ni juu, ili nipigane na mkuu wa Uajemi, nami nitakapotoka huko, tazama mkuu wa Uyunani atakuja. Kwa hiyo unaona hii ni vita ya kuzuiwa ambayo mkuu wa Uajemi, mkuu wa Uyunani waliifanya kutokea angani, maana ndiko huko alikotokea. Lakini ukienda sura ya 10 hiyo mstari wa 5 utaona pia ya kwamba hii ilikuwa ni vita ambayo ilikuwa inapigana kutoka angani. Anasema, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu amevikwa nguo za kitani, viunoni mwake amefungwa dhahabu safi ya ufazi. Naliinua macho. Kwa hiyo alivyonyanyua macho akaona huyu mtu anamueleza, alafu mstari wa 12 anasema ndio malaika akamtokea. Kama aliinua macho, maana yake aliangalia juu. Hii ilikuwa ni vita ambayo ilipiganwa na malaika waliokuwa angani, kwenye anga. Sura ya 9 mstari wa 21 nayo inatuonyesha kwamba hii ni vita ilikuwa angani. Sura ya 9 mstari wa 21, Biblia inasema naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli nilimwona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, akirushwa upesi, ambayo ni angani, akirushwa upesi, aliligusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni. Kwa hiyo kuna nguvu na kuna malaika ambao wako in charge wa anga. Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6. Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6, Biblia inasemaje? Biblia inasema, kisha nikaona malaika mwingine. Angalia huyu malaika alikuwa wapi? Akiruka katikati ya mbingu, katikati ya mbingu, katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kila kabila na kila lugha. Malaika alikuwa anaruka katikati ya mbingu. Kwa hiyo huko kwenye kiti cha enzi ambako Ibilisi anaweka na akitawala kutoka mbinguni au angani, wako malaika ambao wanaweza wakafanya vita vizuri na yeye, pengine zaidi ya sisi. Sasa hao malaika ni watumishi wetu, ni wahudumu wetu. Kwa hiyo unaweza ukaamuru ya kwamba naamuru huyu malaika aliyeko katikati ya mbingu afanye vita na hicho kiti cha enzi cha malkia wa mbinguni. Haleluya, haleluya! Ili wenyewe kwa wenyewe wasokozane. Unajua hiyo lugha ya Kiha hiyo. Haleluya, wapambane wenyewe, kitendawili tega inaitwa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Hesabu sura ya 22. Hesabu sura ya 22 unaona malaika wanafanya vita katika nchi. Hesabu sura ya 22 unaona Balaam anapozuiwa kwenda kwa Balaki, punda alizuiwa na malaika aliyekuwa njiani. Kwa hiyo katika nchi hiyo ni sehemu ya pili ambayo tuliona Ibilisi ameweka kiti cha enzi, bado malaika wanaweza wakakusaidia. 22 Hesabu unaona Balaam punda mara kadhaa aligoma kwenda. Kwa nini? Kwa sababu malaika alizuia njia. Njia ni kwenye nchi. Sura ya 22 mstari kwa mfano wa 23 na kuendelea, Biblia inasema namna hii: na yule punda akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani. Njiani maana yake punda alikokuwa anapita kwenye nchi, njiani. Na huyu malaika alikuwa na nini? Ana upanga wake mkononi mwake, amekwisha kuufuta. Punda akageuka, na ukiendelea kusoma unaona mara mbili mara tatu punda akafanya namna hiyo. Balaam akampiga Na baadaye ukiendelea kusoma, yule malaika wa Bwana akamwambia, mimi nimekuja kukupinga. Mstari wa 32, malaika wa Bwana akamwambia, mbona umempiga punda wako mara tatu hizi? Tazama, mimi nimekuja ili kukupinga kwa sababu njia yako imepotoka mbele zangu. Punda akaniona, akageuka upande mbele zangu mara tatu hizi, kama isingejiepusha nami, bila shaka ningalikuua wewe, nikamwacha yeye hai. Kwa hiyo alimzuia njiani. Mstari wa 34, Balaamu akasema, akamwambia malaika wa Bwana, nimefanya dhambi, maana sikujua kuwa wewe umesimama njiani ili kunipinga. Maana sikujua ya kuwa wewe umesimama njiani kunipinga. Basi sasa ikiwa umechukizwa, nitarudi tena. Kwa hiyo alisimama njiani kwenye nchi alikokuwa anapita Balaamu na punda, malaika alisimama na upanga. Wako malaika kwenye ardhi, kwenye nchi, tunaweza kuwatumia wakapambana na ibilisi vizuri. Ile Zekaria sura ya 3 tumesoma. Ile Zekaria sura ya 3 unaweza ukasoma sura nzima, unaona Yoshua ambaye alikuwa ni kuhani mkuu alikuwa amesimama wapi? Kwenye madhabahu aliyokuwa akihudumu, kama ni kwenye kanisa, kwenye kanisa alilokuwa anahudumu, na malaika alikuwa amesimama pamoja naye, na shetani naye alikuwa hapo hapo alipokuwa, sio angani, sio chini baharini, kwenye nchi, kwenye nchi. Bwana akamkemea shetani kwenye nchi, kwenye nchi. Yuda tumesoma, unaona ule waraka wa Yuda sura ya 1 mstari wa 9, Mikaeli alivyokuwa anagombana na shetani kwa habari ya mwili wa Musa. Mwili wa Musa kaburi lake lilikuwa hapa hapa duniani, akamwambia Bwana na akukemee duniani. Kwa hiyo wana uwezo wa kukupigania katika nchi, unahitaji kuagiza, unahitaji kuwatuma na watafanya hivyo. Mathayo sura ya 28 mstari wa 2, malaika akaviringisha jiwe toka kwenye kaburi la Yesu, aliviringisha duniani, duniani. Kwa hiyo wana uwezo wa kukusaidia. Haleluya. Mwanzo sura ya 32, Mwanzo sura ya 32 mstari ule wa kwanza hadi wa pili. Angalia duniani, duniani, Yakobo akitoka kwa mjomba wake Labani duniani akakutana na jeshi la malaika. Malaika wengi wa Mungu, akasema hili ni jeshi la mbinguni. 32 kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza na wa pili. Hili jeshi alikuwa mbinguni. Hili jeshi sio kwamba lilikuwa kuzimu. Akitembea anaenda kwa ndugu yake Esau. Yakobo akashika njia yake na malaika wa Mungu, sio mmoja. Malaika wa Mungu wakakutana naye, sio malaika mmoja, wengi. Naye alipowaona Yakobo alisema hili ni jeshi la mbinguni. Akapita mahali pale Mahanaimu, akapaita Mahanaimu. Kwa hiyo Mahanaimu maana yake jeshi la mbinguni. Kwa nini? Aliona malaika wengi wengi wakamtokea, na hivyo ndivyo ilivyo. Biblia inatuambiaje? Msiache kukaribisha wageni. Kwa nini? Kwa sababu kwa namna hiyo wengine wenu wanakaribisha malaika, wanakaribisha malaika. Wanaweza kuvaa mwili hapa hapa nchi, kwenye nchi duniani, wakakusaidia. Haleluya. Niliwahi kukupa ushuhuda mmoja, nilipata ajali ya gari. Nikupa ushuhuda mmoja, nilipata ajali ya gari mbaya na familia nzima ndani ya gari. Land Cruiser, familia nzima tuko ndani ya gari, na ikatokea nikaona nimeacha njia kabisa, nimeacha njia, nimepanda gema ya barabara, gari inaongeza mwendo, inakimbia, nagonga miti, miti mingi, miti mingi, ajali ambayo ukiangalia kioo kimevunjika, naona kabisa kinanimwagikia usoni. Niliwahi kusimulia, wengine wenye gari wanaita Yesu, wengine wanakemea, mimi nikawa nimetulia naangalia kama movie, naona hivi kama movie, naona nagonga miti na nakwepa hivi, naona kabisa nakwepa, nakwepa. Baadaye nikajiuliza hii kitu imetokeaje? Najiuliza, nikaanza kucheka. Nishawahi kusimulia hapa, nikamwambia shetani na mama mkwe wako nyinyi ni waongo. Nikajikuta nimesema hivyo hivyo. Nilivyosema hivyo hivi naona ni kama, sio ni kama, lugha yetu sisi na jinsi ya kueleza tunasema ni kama, lakini ndicho nilichoona. Wakatokea watu wakasukuma ile gari barabarani, ikasukumwa kabisa, naona wameipeleka barabarani toka kule nilikokuwa polini, alafu nikashika breki. Nilivyoshika breki nimesimama pale pale nilipoanza kuona gari imeacha njia. Pale pale nikaona gari ilipoacha njia ndipo nimesimama. Nikateremka, nikawasha tochi ya simu, nikakagua gari kuangalia uharibifu ambao umetokea.
Hakuna kitu kilikuwa kimeharibika. Hata kioo nilivyoona vimevunjika, taa, hakuna hata taa moja imevunjika. Nini kimetokea? Malaika walisukuma hilo gari toka huo ulimwengu wa roho wa kuzimu kurudisha kwenye ulimwengu wa kawaida. Ni kitendo kabisa kinatokea. Unaweza kuona kama unaota, ungekuwa umelala unasema naota, ni maono. Ni maono hivi ya waziwazi, lakini ukweli ni kwamba ndio umetolewa kwenye ulimwengu wa mwili umeenda kwenye ulimwengu mwingine wa roho. Sasa inatengenezwa ajali, inaonekana mmepata ajali, mmepotea, familia nzima mmekufa na mambo kama haya yanaendelea. Lakini nini kilirudisha? Malaika walisukuma lile gari likarudi barabarani. Hivyo kwa hiyo mara nyingi kabisa baada ya hapo nikusimulia pia story siku hiyo hiyo, wakati huo huo tumemaliza kuondoka, unaenda barabarani unaona vumbi, vumbi kubwa kama vile kuna gari mbele. Kila ukitaka ku overtake mguu unatolewa kwenye accelerator kabisa. Yaani ni kama mtu ananyanyua mguu hivi anatoa. Najiuliza hii vipi? Kila ukitaka kupita kama ni lori ulipite, huo ni lori lakini unaona vumbi. Unasema hapo ngoja nipite, kwa nini aniwekee vumbi? Kila mguu unanyanyuliwa. Unaweza kuona kama ni kawaida, lakini malaika wanafanya kazi yao. Baada ya hapo kilomita zaidi ya 35 hakuna gari mbele, hakuna vumbi yoyote. Ulikuja upepo ukatoa lile vumbi, mbele kweupe. Malaika wanaweza kufanya yale ambayo hatufikiri ya kwamba yanawezekana kufanya. Haleluya. Haleluya. Tumia hao, tumia hao. Yoshua sura ya 5, Yoshua alijua hii siri. Alipokuwa anapigana alijua ya kwamba malaika wanaweza kumsaidia duniani. Alijua, na alivyokuwa anapigana akamuona mtu mmoja amesimama na upanga. Angeweza kumshambulia akawa amepiga mtu wa kumsaidia. Angeweza kumkemea akawa amefukuza mtu wa kumsaidia. Yoshua alijua, na mimi nataka na wewe ujue na ujifunze kujiuliza na kumwomba Mungu akuonyeshe. Sura ya 5 kitabu cha Yoshua mstari ule wa 13 na wa 15. Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko akainua macho yake na kuangalia, na tazama, angalia, akaona mtu, maana amevaa mwili kama sisi tulivyo, mtu akisimama kumkabili mbele yake. Na huyu mtu alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Mtu akamwona mtu amesimama kama anampinga, ana upanga wazi mkononi. Yoshua akamwendea na akamwambia, je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu? Anamuuliza. Na yule mtu akasema, la, lakini nimekuja sasa. Angalia, anamwambia, nili amiri wa jeshi la Bwana. Mimi ni amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake? Huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako mguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo. Ninaamuru na ninakutamkia katika jina la Yesu, Mungu akufanyie msaada pale utakapohitaji msaada. Kila shida tulionayo na msaada tunaohitaji, Mungu atufanyizie huu msaada katika jina la Yesu. Tunapohitaji msaada kwa watoto wetu, kwa waume zetu, kwa wake zetu, Mungu akawaopoe huko waliko kwa kutumia maamili wake katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Na mwisho, baharini wako malaika ambao wanafanya kazi pia baharini. Na hii mistari michache unaweza kusoma Biblia yako unashangaa sana. Malaika wako kila sehemu, kila eneo. Nilikuambia jinsi ya wingi wa malaika tulionao wanaotulinda. Yesu akasema naweza kuagisha majeshi zaidi ya 12 ya malaika wakapigana upande wangu. Una utaji mkubwa sana wa malaika. Unavyoanza kuomba, badili mfumo wako wa kuomba. Usiombe tu kipolepole kama kondoo. Ni kweli wewe ni mwana, ni kondoo katika ulimwengu, lakini pia wewe simba, kwa sababu baba yako simba. Sawa sawa. Tuache kujifunza kuomba kwa upole. Wakati mwingine omba kwa kurarua, kwa sababu wewe ni simba, mtoto wa simba. Kwa hiyo tumia hiyo nafasi pia.
Shambulia kwenye mamlaka ukijua unashambulia kwa mwenye mamlaka. Nakwambia baada ya muda mambo utaona yanaanza kutokea, mambo yataanza kutokea. Utaanza kuota ndoto ambazo ulikuwa huoti, ni maono yanakuja. Utaanza kuona vita kwenye ndoto ambazo ulikuwa huzioni kabla ya kuanza kufanya haya maombi. Kwa nini? Kwa sababu ndicho kinachotakiwa. Unatakiwa unapopigana unaupiga ulimwengu wa roho. Sasa utaanza kuona maono, utaanza kuona vitu vinakutokea. Usiogope, ujue ndio ushindi hivyo unakuja. Wewe endelea kuomba. Ufunuo sura ya 7. Ufunuo sura ya 7, wako malaika pia baharini. Ufunuo sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi. Unaona wako katika nchi, kwenye pembe nne za nchi wamesimama. Angalia kazi yao, na kesho nafikiri nitakwambia malaika kadha wa kadha wenye mamlaka, unaweza kuwatumia kwenye mamlaka baadhi ya vitu. Hawa walikuwa na mamlaka wakizuia pepo nne za nchi. Kwa hiyo wakazuia upepo, upepo usivume juu ya nchi wala juu ya bahari wala juu ya mti wowote. Walikuwa na hiyo nguvu. Kwa hiyo kumbe kuna malaika wenye mamlaka juu ya upepo. Wewe unakaa unasema mwezi huu hauna upepo kabisa, kumbe inawezekana kuna jamaa wameuzuia. Mwezi huu hauna mvua, kumbe kuna jamaa wamezuia. Na nataka nikwambie ni mambo ya ajabu sana. Miaka fulani kuna waziri mkuu mmoja alitangaza kuleta mvua ya kutengeneza. Yaani eti mvua inatengenezwa, inanyeshwa, anaitoa sijui Thailand, anatoa sijui nchi gani, anataka kutuletea mvua ya kutengeneza. Ukifuatilia ile mvua ya kutengeneza utagundua chanzo chake ni nguvu za giza kule Japani. Ndiko ilikoanzia. Japani wana miungu yao na wakawa wanatengeneza. Anaweza akaamua mvua inyeshe hapa tu na ikanyesha. Anaweza akaamua kuzuia mvua Dar es Salaam nzima, akaamua bana inyeshe Kimara tu na inanyesha kwa nguvu za giza. Kwa hiyo wenzetu wakafanya huo utaalamu, wanatumia wanasema mvua ya kutengeneza. Ikataka kuletwa hapa Tanzania. Asante Yesu, watu waliomba ikapotelea ilikopotea. Lakini kuna hiyo mamlaka. Hawa walikuwa na mamlaka juu ya upepo. Wakati tunakuwa, unakuja wakati fulani unakuja upepo kimbunga. Inakuja kimbunga, unaona ile upepo unazunguka, vumbi linazunguka. Tulikuwa tunaambiwa ukichukua ungo ukaenda ukafunika, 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 unakuta sijui nyoka, unakuta nini, unakuta nyoka pale ndani. Na watu sio kwamba wanatoa stories, wanafanya, wanaona. Tafsiri yake ni nini? Maana yake huu sio upepo wa kawaida, sio nguvu ya kawaida. Whether unakuta nyoka, whether unakuta sijui nini, maana yake tu ni kwamba sio upepo wa kawaida. Unatoka upepo sehemu unapeperusha. Yaani unaweza kaja upepo, nilikuwa naangalia sijui Manyara wapi, umetokea kimbunga, imeenda kupeperusha tenki la mtu. Tenki moja tu. Vitu vingine vyote viko fresh, lakini tenki limepeperushwa. Unajiuliza huu upepo ambao unafuata tenki moja na hapa kuna matenki umetoka wapi? Ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna malaika, kama vile kwenye nuru walivyo na nguvu ya upepo, na kwenye giza wana nguvu ya upepo. Haleluya. Haleluya. Hivyo hivyo. Kwa hiyo hawa walikuwa na mamlaka juu ya upepo, juu ya nchi, usivume wala usivume baharini. Unakumbuka dhoruba ambazo Yesu alipata baharini? Nguvu za giza zinatengeneza upepo. Wanafunzi wanashangaa, huyu mtu ana namna gani hata upepo unamtia? It's not about upepo, umetoka wapi, kwa asili ya nguvu ya nani? Haleluya. Kwa hiyo anasema upepo wala juu ya bahari wala juu ya mti wowote. Yaani mti usi upepo, bahari hamna. Au malaika wakazuia. Anasema mstari wa pili, nikaona malaika mwingine. Angalia huyu malaika huyu akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye mhuri wa Mungu aliye hai. Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari. Kwa unaona walikuwa na mamlaka ya nchi na bahari. Ni malaika wana mamlaka ya kuidhuru nchi na kuidhuru bahari. Kuidhuru nchi na kuidhuru bahari. Akisema msiudhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Kwa hiyo watumwa wa Mungu wakatiwa vipaji, maana hizi dhoruba zikija wao zisiwaathiri. Haleluya. Haleluya. Kwa nini? Wana alama. Ukienda sura ya 10, Ufunuo sura ya 10 mstari wa 5, Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi, na yule malaika niliyemwona. Hiyo ni Ufunuo wa Yohana sura ya 10 mstari wa 5. Yule malaika niliyemwona, yule malaika niliyemwona, angalia, alikuwa na mamlaka juu ya nini? Akasimama.
Yule malaika niliyemuona akisimama, alisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni. Alisimama mguu mmoja kwenye bahari, mguu mwingine kwenye nchi, kama tukizungumza kwa jinsi ya miguu. Akasimama akanyanyua mkono wake, anasema Biblia inasema. Ukienda mstari wa 10 pale chini unaweza kuendelea kusoma hiyo mistari inayofuata. Mstari wa 8 nafikiri. Mstari wa 8 anasema, na ile sauti na sauti ile niliyoisikia kutoka mbinguni ilinena nami ikisema, enenda ukakitoe kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono wa yule malaika. Huyu malaika aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi. Kwa hiyo alikuwa na mamlaka, mguu mmoja kwenye bahari, mguu mwingine kwenye nchi. Ana mamlaka juu ya bahari, ana mamlaka juu ya nchi. Haleluya. Kwa hiyo kuna malaika ambao wamepewa hayo mamlaka. Amepewa mamlaka juu ya nchi, amepewa mamlaka juu ya bahari. Kwa hiyo unavyoomba, ukisikia ndani kusukumwa kutumia malaika kukusaidia, sema ninaamrisha yule malaika ambaye ana mamlaka juu ya nchi na juu ya bahari, kila dhoruba itulie. Paulo alivyojua hivyo, Wakorintho wa pili sura ya 11 akasema, mimi nimepata dhoruba nyingi sana. Ikafika mahali akavunjikiwa na boti baharini. Alipovunjikiwa na boti baharini, hakuanza kulialia. Hakuanza kulialia na kupiga maombi. Huwa anawaambia watu, wakati mwingine vitu vinakupata kwa sababu unatumia muda mrefu, unazunguka sana. Wewe umepata, unaona ni ajali imetokea, unaona umevunjikiwa na boti baharini kama Paulo. Paulo akijua mamlaka alionayo, sijui aliombaje, Biblia haituambii, lakini anasema nimepata kukaa kutwa kucha kilindini, yaani masaa 24, boti imevunjika, akazama chini ya bahari, hana oxygen, hana sijui maboya, amezama chini kilindini kama Yona alivyoenda na samaki. Biblia inasema anashuhudia, nimepata kukaa kucha kutwa kwenye kilindi na bado akatoka mzima. Emfikiri masaa 24 ukae kwenye kilindi cha bahari chini na utoke mzima. Wataalamu wa kuogelea wanasema mtu ambaye ana pumzi ya kutosha, huyo ni mtaalamu kweli kweli wa kukaa chini ya maji. Nafikiri ni dakika 3. Mtu alienda sana kwa historia, sikumbuki vizuri, labda dakika 8. Hamna, sidhani kama kuna mtu amefika dakika 8. Ukikaa dakika 3 chini ya maji, hauna kitu cha kukusaidia kupumua, oxygen, dakika 3 uzimalizi. Mtaalamu sana aliyejizoeza namna ya control pumzi na nini anaweza kukaa. Huyu mwamba alikaa masaa 24. Wewe kama unafikiri natania, pale nyumbani kwangu na swimming pool, njoo tukuingize kule ndani dakika 3 uone. Lakini tunasaini kabisa kwamba kitakachotokea usiseme tumekutoa kafara au tumekuua. Haupo. Nini? Huyu jamaa alikaa masaa 24. Mwaka jana au mwaka juzi, sijui kama nyinyi mnafuatilia mambo kidogo, lakini mwaka jana au mwaka juzi watu walikuwa wanataka kwenda chini kuangalia sijui meli ya Titanic ilikozama, wanafuatilia yale mabaki. Wakubwa, mabilionea Marekani kule wakatengeneza kachombo kanaitwa sijui ka submarine, wakakatengeneza, wanakaa watu nafikiri watatu au wanne, kaende chini huko kwenye kilindi cha bahari watafute mabaki ya ile meli ya Titanic. Wakatengeneza kwa gharama kubwa, ni mabilioni ya dola wametengeneza. Jamaa alipomaliza akachukua mtoto wake na yeye sijui na mtaalamu mmoja wawili, wakaanza kwenda chini baharini. Hawajaonekana mpaka leo, kalikuja kuokotwa mabaki mabaki. Mabaki ndio akaja kuokotwa huko chini, jinsi unakoenda giza lililoko huko, maji yalivyo na pressure ya kule chini huwezi kulinganisha na huku juu. Kile chombo inasemekana kilipasuka, yaani chombo kikapasuka chenyewe. Sasa watu walioko ndani wanabakije? Fikiri yuko ndani ya chombo kinapasuka, atoki. Huyu jamaa alikaa mwenyewe masaa 24 huko chini. Huwezi kusema ni jambo la kawaida. Lazima alijifunza mamlaka aliyokuwa nayo binafsi na malaika walioko wa kumtumikia wa kuamuru ya kwamba hapa nilipo pawe ni sawa na huko juu. Alipataje msaada, aliokolewaje, hiyo anajua mwenyewe. Lakini nachotaka kuona ni kwamba wako malaika ambao wanaweza wakakusaidia katika hali ambayo unafikiri huwezi kutoka. Engage, ita malaika, ita malaika wakupiganie. Kumbuka wako malaika kwenye kila hali unayopitia. Ukiona mtu anakaribia hali ya kifo, ita malaika wa uhai, mwambie huyu afi. Wakisimamia Una uhakika ya kwamba hilo jambo lako limesimama. Ukiona unapata hasara hasara kwenye biashara, yuko malaika wa biashara. Sema, naamuru malaika wa biashara akae kwenye hiyo biashara yangu. Huyu jemedari, huyu amiri wa jeshi la mbinguni akae apambane na kila nguvu za giza. Watapambana wenyewe katika ulimwengu wa roho, hata kama wewe huoni, lakini utachoona ni matokeo makubwa katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kamata sadaka yako, tuendelee na maombi. Kumbuka kuanza kwa toba, endelea kutembea. Kama kuna shida unayojitambulisha katika ulimwengu wa roho, endelea kumshambulia ibilisi kwenye haya maeneo matatu. Shambulia, pambana, tamka maneno, engage malaika. Kumbuka silaha yetu na jinsi ambavyo tunaweka malaika kazini, tunaweka kwa kutumia kutamka, kwa kutumia kutamka, kutumia kutamka. Kwa hiyo hakikisha unatamka, hakikisha unatamka, hakikisha unatamka, tamka mpaka uone mambo yakitokea. Simama kwa miguu, andaa sadaka yako, tumtolee Mungu sadaka, twende kwenye maombi. Nyanyua sadaka yako juu. Bwana Yesu, asante sana. Wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa sababu unaiangalia sadaka yetu na itakabali ya Bwana, na katika jina la Yesu Kristo, sawasawa na agizo lako umesema tusije nyumbani kwako mikono mitupu. Hivyo ndivyo tulivyofanya. Pale ambapo hatuna fedha, muda wetu e Bwana tumeutoa kwako ni sadaka. Maombi yetu ya kufunga ni sadaka yetu kwako e Bwana. Pokea hizi sadaka, jibu maombi yetu e Bwana. Pale ambapo hatuombi sawasawa na mapenzi yako, Mungu tujalie kutuelekeza kupitia sadaka zetu hizi, tuombe sawasawa na mapenzi yako. Pale ambapo imani yetu imepungua, Mungu tuhurumie. Kwa sadaka hii tunayokutolea, utuelekeze kuitimiliza imani yetu e Bwana, ili tupokee haja za maombi yetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, tunaomba na kuamini, na wote tuseme amen. Amen. Basi karibu kwa sadaka, tutoe sadaka ili tuingie kwenye maombi.
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijua. Salama ni salama rohoni mwangu, salama salama rohoni, ni salama, salama,
Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu
Kwa siku ya 19.
Kwa siku ya 19.
Tunakushukuru.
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 Kutuwezesha.
Kutuwezesha.
Kuitoa miili yetu.
Kuitoa miili yetu.
Kuwa dhabihu.
Kuwa dhabihu.
Iliyo takatifu.
Iliyo takatifu.
Inayokupendeza wewe.
Inayokupendeza wewe.
Na kuisogeza.
Na kuisogeza.
Mbele zako.
Mbele zako.
Kama sadaka.
Kama sadaka.
Kwa ajili ya maombi.
Kwa ajili ya maombi.
Ya kuleta shida zetu.
Ya kuleta shida zetu.
Na mahitaji yetu kwako.
Na mahitaji yetu kwako.
Sema ee Yesu.
Ee Yesu.
Ee Yesu.
Ee Yesu.
Tunaomba rehema.
Tunaomba rehema.
Tunaomba toba.
Tunaomba toba.
Kwa yoyote.
Kwa yoyote.
Ambayo tumekukosea.
Ambayo tumekukosea.
Ee Bwana.
Ee Bwana.
Unapoyatazama.
Unapoyatazama.
Ni kizuizi.
Ni kizuizi.
Kupokea.
Kupokea.
Mahitaji yetu.
Mahitaji yetu.
Majibu.
Majibu.
Ya maombi yetu.
Ya maombi yetu.
Kutoka kwako.
Kutoka kwako.
Tunaomba rehema.
Tunaomba rehema.
Tunaomba toba.
Tunaomba toba.
Kama iko hatia.
Kama ipo hatia.
Yoyote.
Yoyote.
Tunaomba ee Bwana.
Tunaomba ee Bwana.
Usituhesabie hiyo hatia.
Usituhesabie hiyo hatia.
Uifute.
Uifute.
Kwa damu ya Yesu.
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 Kwa damu ya Kwa rehema zako zilizo kuu na za ajabu, utuondolee kila hatia, kila magumu, kila mzigo wa dhambi
Kwa rehema zako, zilizo kuu na za ajabu, utuondolee kila hatia, kila hukumu, kila mzigo, wa dhambi, mabegani kwetu, kwa damu ya Yesu,
mabegani mwetu,
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu, Tunakiri ya kwamba inawezekana wazazi wetu, babu zetu, e Bwana, hawakutenda
Tunakiri ya kwamba inawezekana wazazi wetu, babu zetu, e Bwana,
Hawakutenda
sawasawa na mapenzi yako, na kwa sababu hiyo uko uovu, uko uovu uliofungua njia na udhaifu wa sisi kufuatiliwa na nguvu za giza, na kazi za ibilisi, kwenye maisha haya ya sasa.
sawasawa na mapenzi yako, na kwa sababu hiyo uko uovu, uko uovu uliofungua njia na udhaifu wa sisi kufuatiliwa na nguvu za giza na kazi za ibilisi kwenye maisha haya ya sasa.
E Kristo Yesu, tunakiri huo uovu, na tunaomba rehema, tunaomba toba, utusamehe Bwana, na utuondolee huo uovu, utuondolee huo udhaifu, unaofanya vita, na viungo vyetu, na miili yetu, katika ulimwengu wa roho, hata hatuwezi kufanya mapenzi yako, Tunaomba rehema, tunaomba toba, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa ajili yetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya wazazi wetu, kwa ajili ya mababu, na bibi zetu, Tunaomba rehema, kwa ajili ya viongozi wetu, wa kiroho, viongozi wetu, wa kiserikali, Tunaomba rehema, kwa ajili ya wafanyabiashara, wenzetu, maeneo yetu, ya biashara, hapo sokoni, hapo sokoni, Tunaomba toba, kwa niaba yao, Tunaomba rehema, kwa niaba wafanyakazi wenzetu pale ofisini, kwenye hiyo ardhi, ya biashara, hiyo ardhi ya ofisini, Tunaomba rehema, tunaomba toba, utusamehe sisi, samehe na wao, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Tunaomba rehema, tunaomba toba, kwa ajili ya wanafunzi, wenzetu, shuleni, vyuoni, katika maeneo mbalimbali, Ee Mungu turehemu, sisi, rehemu wanafunzi wenzetu, kwa nyanja mbalimbali, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, damu yako itutakase, damu yako ituoshe, tuzaliwe kwa upya, tufanywe safi, tuwe wapya, machoni pako, Ee Yesu, utustahilishe, kuikaribia meza yako, kuikaribia meza yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Tujalie Bwana, utupe neema ya kusimama mbele zako, na utupe neema ya kutumia, na kustahili, kutumia malaika wako, kama watumishi wetu, kama wahudumu wetu, sawa sawa na neno lako, sawa sawa na neno lako, Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, eneo lolote, la maisha yangu, ambapo nahitaji msaada,
E Kristo Yesu, tunakiri huo uovu na tunaomba rehema, tunaomba toba, utusamehe Bwana, na utuondolee huo uovu, utuondolee huo udhaifu unaofanya vita na viungo vyetu na miili yetu katika ulimwengu wa roho, hata hatuwezi kufanya mapenzi yako. Tunaomba rehema, tunaomba toba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa ajili yetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya wazazi wetu, kwa ajili ya mababu na bibi zetu. Tunaomba rehema kwa ajili ya viongozi wetu wa kiroho, viongozi wetu wa kiserikali. Tunaomba rehema kwa ajili ya wafanyabiashara wenzetu, maeneo yetu ya kibiashara, hapo sokoni, huko sokoni. Tunaomba toba kwa niaba yao. Tunaomba rehema kwa niaba ya wafanyakazi wenzetu pale ofisini, kwenye hiyo ardhi ya biashara, hiyo ardhi ya ofisini. Tunaomba rehema, tunaomba toba, utusamehe sisi, samehe na wao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaomba rehema, tunaomba toba kwa ajili ya wanafunzi wenzetu, shuleni, vyuoni, katika maeneo mbalimbali. Ee Mungu turehemu, turehemu sisi, rehemu wanafunzi wenzetu kwa nyanja mbalimbali, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu yako itutakase, damu yako ituoshe, tuzaliwe kwa upya, tufanywe safi, tuwe wapya machoni pako. Ee Yesu, utustahilishe kuikaribia meza yako, kuikaribia meza yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tujalie Bwana, na utupe neema ya kusimama mbele zako, na utupe neema ya kutumia na kustahili kutumia malaika wako kama watumishi wetu, kama wahudumu wetu, sawa sawa na neno lako, sawa sawa na neno lako. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, eneo lolote la maisha yangu ambapo
nahitaji msaada wa malaika,
wa malaika, ninaamuru, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hao malaika, wa msaada,
ninaamuru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hao malaika
wa msaada
watokee, na kunisaidia, watokee, na kunisaidia, Sema ninajua, kila eneo, la maisha yangu, yuko malaika, wako malaika, wa kunisaidia, Ninawaamuru sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wavae silaha, za Mungu, wavae silaha, na hilo jeshi, la mbinguni, wainuke, na kupigana, upande wangu, upande wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Sema kila amiri, wa jeshi la mbinguni, wa jeshi la mbinguni, ambaye amewekwa ili kunipigania, ninaamuru, katika ulimwengu wa roho, atokee sasa, atokee sasa, na kwenye maisha yangu yote, anipiganie, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Ninaamuru macho yangu, ya rohoni,
watokee na kutusaidia, watokee na kutusaidia. Ninajua kila eneo la maisha yangu yuko malaika, wako malaika wa kunisaidia. Ninawaamuru sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wavae silaha za Mungu, wavae silaha na hilo jeshi la mbinguni, wainuke na kupigana upande wangu, upande wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila amiri wa jeshi la mbinguni, wa jeshi la mbinguni, ambaye amewekwa ili kunipigania, ninaamuru katika ulimwengu wa roho, atokee sasa, atokee sasa, na kwenye maisha yangu yote, anipiganie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaamuru macho yangu ya rohoni Kufunguka, kufunguka, kama ya Yoshua, kama ya Yoshua, na kumuona huyo amiri wa jeshi la mbinguni, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kufunguka, kama ya Yoshua, kama ya Yoshua, na kumuona, huyo amiri wa la mbinguni, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Ninaamuru, mapatano, ya rohoni, baina yangu, na huyo amiri, wa jeshi la mbinguni, anayewekwa, ili kunipigania, Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Ninaamuru, utambuzi, wa rohoni, tutambuane, nitakapomuona, atakaponiona, tujuane, tutambuane, ya kwamba tunapigana, vita moja, na iwe hivyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Kila upofu, kila uadui, uliowekwa, baina yangu, na malaika, waliowekwa, ili kunipigania, ninauondoa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Ninauyeyusha, huo uvuli, huo upofu, huo ukuta, mimi niliye moto, ninauyeyusha, huo ukuta, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Usiwepo, kati yetu, na hao malaika, huo umbali, huo umbali,
Ninaamuru mapatano ya rohoni baina yangu na huyo amiri wa jeshi la mbinguni anayewekwa ili kunipigania. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaamuru utambuzi wa rohoni, tutambuane, nitakapomuona, atakaponiona, tujuane, tutambuane, ya kwamba tunapigana vita moja, na iwe hivyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila upofu, kila uadui uliowekwa baina yangu na malaika waliowekwa ili kunipigania, ninauondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninauyeyusha huo uvuli, huo upofu, huo ukuta, mimi niliye moto, ninauyeyusha huo ukuta, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Usiwepo kati yetu, na hao malaika, huo umbali,
huo umbali
uliowekwa, katika ulimwengu wa roho, hata nisione, na kuamini, ya kwamba wako malaika, wa kunipigania, ninauondoa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Huo ukuta, uliojengwa, baina yangu, na amiri, wa jeshi la mbinguni, na malaika, waliowekwa, kunipigania, mimi niliye nyundo, mimi niliye nyundo, na silaha ya vita, ya Mungu, ninabomoa huo ukuta, ninabomoa huo ukuta, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Sema ninaamuru, na ninaweka wakfu, macho yangu ya rohoni, kuona waziwazi, katika ulimwengu wa roho, kuanzia sasa, kuanzia sasa, Sema kwa jina la Yesu, Ninaamuru, malaika, wenye uwezo, katika anga, wanipiganie, wafanye vita, na hicho kiti cha enzi, cha Ibilisi, alichokalia, malaika, na malkia, wa mbinguni, mwenye uwezo, katika anga, Sema ee malaika, mwenye mamlaka, ya upepo, ninakuamuru, peperusha,
uliowekwa katika ulimwengu wa roho, hata nisione, na kuamini, ya kwamba wako malaika wa kunipigania, ninauondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huo ukuta uliojengwa baina yangu na amiri wa jeshi la mbinguni, na malaika waliowekwa kunipigania, mimi niliye nyundo, mimi niliye nyundo, na silaha ya vita ya Mungu, ninabomoa huo ukuta, ninabomoa huo ukuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaamuru na ninaweka wakfu macho yangu ya rohoni, kuona wazi wazi katika ulimwengu wa roho, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu. Ninaamuru malaika wenye uwezo katika anga, wanipiganie, wafanye vita na hicho kiti cha enzi cha Ibilisi alichokalia, malaika na malkia wa mbinguni, mwenye uwezo katika anga. Ee malaika mwenye mamlaka ya upepo, ninakuamuru, peperusha hicho kiti cha enzi cha Ibilisi kilichoko angani, kilichoko kwenye ardhi, kilichoko baharini.
kilichoko angani, kilichoko kwenye ardhi, kilichoko baharini, Sema malaika, wa upepo, peleka, upepo, wa kisulisuli, ondoa, kila silaha, kila silaha, ya Ibilisi, angani, kwenye ardhi, kwenye bahari, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Sema ee malaika, kwenye mguu wako, kwenye ardhi, na baharini, na kuamuru, katika jina la Yesu, Fanya ulinzi,
Malaika wa upepo, peleka upepo wa kisulisuli, ondoa kila silaha, kila silaha ya Ibilisi angani, kwenye ardhi, kwenye bahari, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee malaika, kwenye mguu wako, kwenye ardhi, na baharini, na kuamuru, katika jina la Yesu.
Fanya ulinzi,
fanya ulinzi, wa mali zangu, wa maisha yangu, wa mafanikio yangu, kutoka katika bahari
Fanya ulinzi wa mali zangu, wa maisha yangu, wa mafanikio yangu,
kwenye bahari, na kutoka kwenye
na kutoka katika ardhi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Sema mashambulizi, yoyote, ya Ibilisi, kutokea baharini, kutokea baharini, kwa huyo mpinga Kristo, kutokea kwenye nchi, kwa huyo nabii wa uongo, kutokea angani, malkia wa mbinguni.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mashambulizi yoyote ya Ibilisi kutokea baharini, kutokea baharini, kwa huyo mpinga Kristo, kutokea kwenye nchi, kwa huyo nabii wa uongo, kutokea angani, kwa huyo malkia wa mbinguni.
Sema mashambulizi yoyote, ya giza, ya shetani, Sema katika jina la Yesu, ninaamuru malaika, wachukue nafasi zao, kupigana kwa niaba yangu, katika ulimwengu wa roho, kwenye anga, kwenye ardhi, baharini, kwa jina la Yesu, Sema napambanisha malaika wa giza, na malaika wangu wa
Mashambulizi yoyote ya giza, ya shetani, katika jina la Yesu, ninaamuru malaika wachukue nafasi zao na kupigana kwa niaba yangu katika ulimwengu wa roho, kwenye anga, kwenye ardhi, baharini, kwa jina la Yesu. Ninapambanisha malaika wa giza na Wapigane.
Malaika wangu wa nuru Wapigane.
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 Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Enyi malaika.
Enyi malaika Mlio watumishi wangu.
Mlio watumishi wangu. Mlio wahudumu wangu.
Mlio wahudumu wangu.
Ninawaagiza.
Ninawaagiza.
Fuatilia.
Fuatilia.
Kimbiza.
Kimbiza.
Hao maadui.
Hao maadui.
Wa jeshi la Ibilisi.
Wa jeshi la Ibilisi.
Walioko angani.
Walioko angani.
Walioko ardhini.
Walioko ardhini.
Walioko baharini.
Walioko baharini.
Sema wafuatie.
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 Wafedheheshe.
Wafedheheshe.
Waangushe.
Waangushe.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Waangushe.
Waangushe.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Wasagesage.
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 Kwa mawe ya mbinguni.
Kwa mawe ya mbinguni.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Endelea kuomba katika jina la Yesu Kwa damu ya Yesu Kristo
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Mwana Kondoo, katika jina la Yesu Kristo, ninaagiza malaika walio watumishi wangu, ninawaagiza hao malaika katika jina la Yesu wakapigane kila vita ambayo malikia aliyepo angani wa Ibilisi ameiachilia kwangu, wakapigane hiyo vita.
Kwa jina la Yesu Kristo Nguvu za
Malaika wangu amili ambaye unanipigania, ninakuagiza sasa, wewe uliye mtumishi, wewe uliye mtumishi unayepokea oda yangu, ninakuagiza kwa damu ya Yesu, kila vita ambayo imeruhusiwa kuja kwangu, kila vita ambayo imeratibiwa na malaika wa kuzimu huko angani, kwa damu ya Yesu, huyo malikia aliyekalia hicho kiti cha enzi cha giza huko angani, kila manuizi yake aliyoyanuizia juu yangu ya magonjwa, ya kufilisika, ya kutokufanikiwa, hayo manuizo yake ninaagiza malaika mwenye nguvu zaidi yake anafuta hayo manuizo, anazuia kila maneno aliyoyatamka kwangu ili kufisha kila silaha aliyoinua juu yangu. Ninaachilia malaika, ninakuruhusu malaika mwenye nguvu, ninakuruhusu kata kata hiyo mikono ya vita yote iliyowekwa juu yangu, hizo panga, hayo malungu ya vita yote yaliyoachiliwa upande wangu ili kunipiga kwenye utosi, ili kupiga biashara yangu, katika jina la Yesu. Malaika una ngao, pinga hizo silaha, pinga hizo silaha za mwovu, pinga hizo silaha za huyo malikia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Malaika, pigana na hicho kiti cha enzi cha nabii wa uongo kwa damu ya Yesu ambaye ameachilia uongo. Malaika mwenye nguvu, mwenye kutafsiri kweli, mwenye kugeuza kila maneno ya uongo, mwenye uwezo wa kuyabadilisha maneno ya uongo na kugeuza kweli, ninakuamuru hayo maneno ya uongo yaliyoachiliwa kwangu ili kunipotosha, ninayafuta, ninayafuta, ninayabadilisha. Malaika, badilisha hayo maneno, taarifa zote, habari zote ambazo huyu mwenyekiti cha enzi kwenye nchi cha uongo, habari zote mbaya alizozileta kwangu zinazofisha roho yangu, ninakuamuru malaika, hizo habari zibadilishe, hizo taarifa mbaya zibadilishe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila habari mbaya malaika zigeuze. Habari za mauti ninazikataa, habari za ajali ninazikataa, habari za kufilisika ninazikataa, habari za kudhoofika ninazikataa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninabadilisha hizo habari. Malaika, badilisha hizo habari. Amiri wa jeshi la mbinguni, badilisha hizo habari. Umewekwa kunitumikia, umewekwa kunitumikia. Una upepo umevuma katikati yangu, wameleta upepo wa mauti kwenye biashara, nami naruhusu upepo wa kisulisuli. Malaika wa upepo, ninaruhusu upepo ukapeperushe hiyo roho ya hasara iliyokaa kwangu, iliyokaa kwenye familia, iliyokaa kwenye taifa, iliyokaa kwenye wilaya, iliyokaa kwenye kijiji, iliyokaa kwenye kata, iliyokaa kwenye hilo soko ninalofanya biashara, iliyokaa kwenye huo mji ninalofanya biashara. Hiyo roho ninaagiza malaika sai, ninaagiza malaika sai.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninaipinga hiyo roho.
Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu.
Malaika anaipinga kwa ngao na kuiondoa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mandarabakuria, karabasakarabakuria, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, malaika wake katika jina la Yesu.
Sisi tulio wana wa Mungu tumepewa jeshi la malaika la kutupigania. Kwa hiyo sikia, Ibilisi na Shetani, huna mamlaka ya kutupiga, maana katikati yetu tuna jeshi la malaika. Bwana ameruhusu likae upande wetu, lipigane upande wetu, lituhudumie, litupiganie dhidi ya kila mabaya ulioyaleta, magonjwa ulioleta.
Malaika wa Mtakatifu Eternal Ministries, ninawaamuru wapigane upande wetu. Malaika wa huduma yangu Word Eternal Ministries, nawaamuru wapigane kwa ajili yangu.
Tuna jeshi la malaika linapinga hayo magonjwa.
Malaika wa familia yangu, pigane kwa ajili yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tauni yoyote uliyoiachilia, kuna jeshi la malaika linapinga hiyo tauni. Ikiwa kuna tauni imeingia kwa njia yoyote, jeshi la malaika lipo linapinga hiyo tauni.
Malaika wa watoto wangu, ingia kazini, linda hao watoto, pigana kwa niaba yao, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwenye familia zetu, kwenye koo zetu, hiyo tauni malaika anashughulika, malaika anashughulika, malaika anashughulika, malaika anashughulika. Mwenye upepo, mwenye panga, mwenye moto, kwa damu ya Yesu.
Piga malaika kwa watoto wangu, nenda pigana watoto, linda hao watoto, malaika wa moto, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Malaika mwenye moto anateketeza, anateketeza hayo mavazi ya magonjwa, utambulisho wa magonjwa. Malaika mwenye moto anateketeza, anateketeza, anaharibu. Malaika mwenye rungu anaharibu hizo madhabahu, anaharibu hizo madhabahu zilizoinuliwa ili kutufunga, ili kutushtaki.
Karabasakarabakuria, mandarabakuria basaka, rabasakarabakuria, mandarabakuria basaka, rabasakarabakuria, rabasakarabakuria, mandarabakuria basaka, rabasakarabakuria, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka rabakuria, mandarabakuria basaka, ribasakarabakuria bashanda, mandarabakuria bashanda, ribosakarabakuria bashaka.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunaachilia hiyo damu ya Yesu. Sisi tulio moto tunaachilia hiyo damu ya Yesu yenye moto, tunateketeza hizo hati za mashtaka. Bwana anasema alishazichukua, zimegongelewa misumari, hati yetu ya mashtaka imefutwa, haipo tena.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa hiyo shetani uliye baba wa uongo, unayeleta uongo juu yetu, tunakuamuru jioni ya leo, jeshi la malaika limeachiliwa ili kutupigania, na hiyo hati ya mashtaka Bwana ameigongelea misumari kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rabasakarabakuria, mandarabakuria basanda, karabasakarabakuria, mandarabakuria bashanda rabakuria, abasakarabakuria, ribosakarabakuria, mandarabakuria bashanda, ribosakarabakuria, mandarabakuria bashanda rabakuria, mandarabakuria bashanda rabasaka, ribosakarabatakarabakuria, mandarabakuria bashanda rabakuria, ribosakarabatakarabakuria, mandarabakuria basanda rabasaka, mandarabakuria bashanda, ribosakarabatakarabakuria, mandarabakuria basaka, ribosakarabakuria, mandarabakuria bashanda, rabasakarabakuria, mandarabakuria bashanda rabakuria.
Magonjwa yote Bwana alitamka msalabani ya kwamba imekwisha, ya kwamba imekwisha. Hakuna ugonjwa tena, hakuna ugonjwa tena, hakuna ugonjwa tena, hakuna vimbe tena, hakuna kansa tena, hakuna TB tena, hakuna presha. Kila magonjwa tunayapinga kwa damu ya Yesu, tunayaondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila ulimi wa kuzimu uliosimama, kila ulimi wa kuzimu ulioinua maneno kutushtaki, nasi tunatamka malaika wa vita, malaika wa vita, malaika mwenye upanga, kata kata hayo maneno, hiyo cheni ya maneno iliyounganika inakatwa, inakatwa na kufutwa.
Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Rabasakarabakuria, mandarabakuria basakarabakuria, rabasakarabakuria, mandarabakuria bashanda, mandarabakuria bashanda, rabasakarabakuria.
Hayo maneno, hayo maneno yanafutwa, yanafutwa, hayatatupata, haitakuwa.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Pigana malaika, jeshi la malaika, jeshi la malaika, pigana upande wetu, pigana upande wetu, pigana upande wetu, pigana upande wetu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Walipotutabiria ya kwamba sisi ni wadhaifu, Bwana ametutabiria wenye nguvu. Alituambia waziwazi, wewe uliye dhaifu sema mimi ni shujaa. Kwa damu ya Yesu Kristo, roho za mauti zilipoachiliwa kwetu, tunazipinga.
Mandarabakuria basaka, ramasakarabakuria, mandarabakuria basaka, ramasakarabakuria, mandarabasakarabakuria, mandarabakuria basaka, ribosakarabakuria, mandarabakuria basanda rabakuria, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, ramasakarabakuria, mandarabakuria basanda, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, robosakarabakuria, mandarabakuria bashanda rabakuria, ribosakarabakuria, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka rabakuria, rabasakarabakuria, mandarabakuria basanda, okorabasakarabakuria, rabasakarabakuria, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka rabakuria, rabasakarabakuria, mandarabakuria bashanda rabakuria, mandarabakuria bashaka rabasaka, mandarabakuria bashanda rabasaka, mandarabakuria bashanda rabakuria, ribosakarabataka, mandarabakuria bashanda rabakuria, okorabasaka rabakuria, mandarabakuria basaka rabakuria, rabasaka rabakuria bashaka, mandarabakuria bashanda rabakuria, ribosaka rabakuria bashaka, mandarabakuria basaka rabakuria, mandarabakuria
Vita za maagano yoyote ya mababu zetu ambazo zinatufuatilia hata sasa, tunazikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vita ya kwenye ardhi tunaikataa, tunaipinga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mtu kwa nafasi yake, ardhi ya kurithi, ardhi ya kwake mwenyewe, ardhi ya kuilipia fedha, ardhi ya kurithi. Kila vita ardhini tunaikataa, tunaipinga, tunaipinga, tunaipinga. Wengine ni umri sahihi wa kununua ardhi umefika, lakini vita kwenye uchumi imekuwa ni kubwa kiasi ambacho, e Bwana, kila wanapoweka malengo ya kununua ardhi inashindikana. Kwa damu ya Yesu sasa tunakupiga shetani, achia, achia hiyo ardhi ambayo Bwana ametupa kuimiliki kwa damu ya Yesu. Na hiyo mipango yetu yote ya biashara, ya kazi, Bwana aliyeharibu akili, uwezo wa kutunza ukaondoka, nasi tunaachilia mapigo juu yake, naachilia mapigo juu yake. Tunakomboa akili ya kila mmoja mmoja, tunakomboa maarifa kwa neno linaloachiliwa, tunakomboa maarifa, tunakomboa maarifa kwa damu ya Yesu, kwa damu Ya Yesu. Kila madhabahu inayoratibu hiyo vita ya kiardhi mahali popote, inayoratibu hiyo vita ya kibiashara, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, huo mlima, huo mlima, huo mlima wa biashara, huo mlima wa biashara na uchumi na fedha, katika jina la Yesu, sisi tulio vyombo vipya vikali vyenye meno, tunakujia mlima wa biashara na fedha na uchumi kwa damu ya Yesu. Tunakujia, tunakujia, tunakujia kila mahali ambapo umekuwa ni mlima, e fedha, e fedha, e uchumi, e biashara, tunakuamuru sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, huo mlima tunaukomboa. Sisi tulio damu ya Yesu, sisi tulio na damu ya Yesu, sisi tulio wana wa Mungu, huo mlima tunaukomboa, huo mlima tunaukomboa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huo mlima wa siasa na serikali uliotushikilia, yupo malaika awezaye kupindua hivyo viti vilivyokaliwa kinyume na utaratibu, hivyo viti vilivyobeba uovu, vinavyobadilisha watu wanaoenda kukalia hivyo viti. Wengine wametoka huku wakiwa wazuri, wakifika kwenye hivyo viti wanabadilika. Tunapindua, malaika anapindua hivyo viti, anapindua hivyo viti, anaviangusha, anapanda viti vipya, anapanda viti vipya kwenye ukoo, kwenye familia, kwenye serikali, kwenye wizara zote za serikali yetu. Kila kiti vya mbunge, vya diwani, mwenyekiti, kuwa mkoa, kuwa wilaya, Bwana, mawaziri wote, waziri mkuu, rais, hicho kiti kiovu malaika anakiondoa, hicho kiti kiovu malaika anakiondoa. Tunapanda kiti ambacho kila kiongozi atakayekalia ataona uhitaji, kiti kitamsemesha, atajua yampasayo kufanya, atajua yampasayo kufanya. Atakapokalia hicho kiti, malaika atamwendea, malaika atamsemesha, kama vile Petro alivyotumwa kwa Kornelio kumwambia yampasayo kufanya, ndivyo malaika atakavyokaa kwenye hivyo viti. Kila atakayekalia hicho kiti, e Bwana, haijalishi ni cha kifamilia, haijalishi ni cha ukoo, haijalishi ni cha kazi gani, haijalishi ni cha cheo gani, haijalishi ni cheo cha namna gani, haijalishi ni ofisi gani, haijalishi ni mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa au mbunge, mwenyekiti au balozi, malaika anabadilisha huo utambulisho kwenye hicho kiti, anabadilisha huo utambulisho kwenye hicho kiti. Kila watakapokalia, hata kama alienda mtu mbaya, hata ubaya wake utageuzwa, hatatenda ubaya, ubaya wake utageuzwa, maana hicho kiti yupo malaika anayemjuza yampasayo kufanya, anayomjuza yampasayo kufanya. Tunakuagiza malaika ukaketi kwenye hivyo viti, juza kila aliyeteuliwa, aliyechaguliwa, aliyeketishwa kwenye hicho kiti, mjuze kila mmoja yampasayo kufanya. Hatutamani kuongozwa kwa namna ya kibinadamu, bali malaika wa Bwana kasimame kwenye hivyo viti katika jina la Yesu. Hata ndani ya kanisa, Bwana, kila nafasi, halmashauri yetu, nafasi zote, katibu wa kanisa na wajumbe wake na kila kamati, Bwana, kila idara, hivyo viti vya kila idara, kwenye umaki, kwenye ubaki, kwenye tayo, Bwana, mahali pote, hivyo viti vyake, utambulisho wake ni utambulisho wako Bwana. Kila aliyekaa kwenye hicho kiti akiwa yeye Bwana anaenda kinyume na utambulisho wa Mungu, tunaondoa huo utambulisho wa giza, tunaondoa huo utambulisho wa giza kwa maaskofu, kwa wachungaji, tunaondoa utambulisho wa giza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Malaika Anashughulika na hivyo viti, anaondoa huo uovu, anaondoa huo utambulisho wa kale, anaondoa huo utambulisho mbaya, anaondoa huo utambulisho mbaya kwenye kila kiti, kwenye kila kiti, kwenye kila kiti, kuanzia ndani ya kanisa hadi kwenye serikali, katika jina la Yesu.
Hiyo hati ya mashtaka imefutwa. Hiyo hati ya mashtaka imefutwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwenye taifa letu, kila utambulisho mbaya malaika anaondoa, malaika anaondoa kwenye familia zetu utambulisho mbaya uliotufunga, utambulisho mbaya uliotufunga.
Rabasaka rabakuria, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, rabasaka rabakuria, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Tumetambulika kwa majina mengi. Wengine wamejua familia ile ni familia ya watu wasioolewa. Oh, malaika anavua huo utambulisho. Tunamwagiza malaika avue huo utambulisho. Wengine wamesema vijana wa ile familia wao sio waoaji.
Kila jeshi la kuanguka familia yangu, pigana na kesho sikiza, na watageti familia yangu, akili ya jeshi la watoto wangu, pigana, pambana, tambua giza tunaweka kufanikiwa, kwamba watoto, akili ya jeshi watoto wangu katika jina la Yesu.
Wengine wamesema vijana ile familia hawataki kazi, ni wavivu, wanaelemea ndugu zao. Tunavua huo utambulisho, tunavua huo utambulisho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunavua huo utambulisho. Kila utambulisho wa kifamilia unaotambulisha vibaya tunauondoa.
Pigana, pigana katika jina la Yesu. Utambulisho, nyanyua upanga wako, nyanyua upanga wako, nyanyua upanga wako, nyanyua upanga wako kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Wengine wameitwa machangudoa, tunaondoa utambulisho. Wengine wamepewa jina la uzinzi, tunaondoa utambulisho. Wengine wamepewa jina la ugumba, tunaondoa utambulisho. Wengine wamepewa jina la kutokuolewa, tunaondoa utambulisho. Wengine wamepewa jina la kutokuoa, tunaondoa utambulisho, tunavua utambulisho. Wengine wameitwa kwa jina la maskini, tunaondoa utambulisho.
Ramakuria basaka, mandarabakuria basaka, rabasaka rabakuria, mandarabakuria, rabasaka rabakuria, mandarabakuria, rabasaka rabama, mandarabakuria basaka.
Wengine wameitwa kwa jina wale wasiosoma, tunaondoa utambulisho. Wengine wameitwa kwa jina wale waganga wa kienyeji, tunaondoa utambulisho. Wengine wameitwa kwa jina wale wasiofanikiwa, tunaondoa utambulisho katika jina la Yesu.
Malaika kwenye familia zetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Malaika yuko kazini, anaondoa utambulisho. Malaika yuko kazini, mwenye nguvu kuliko yule malaika aliyeleta utambulisho mbaya kwetu. Anaondoa utambulisho, anaondoa utambulisho, anaondoa utambulisho, anavua hilo vazi la utambulisho mbaya.
Rabakuria basaka, mandarabakuria, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, rabasaka rabashaka, rabasaka rabashaka rabashaka, mandarabasaka rabakuria, mandarabakuria bashaka, mandarabakuria bashaka, rabasaka rabashaka rabashaka, rabasaka rabashaka rabashaka, rinda rabasaka rabakuria, rinda rabakuria bashaka rabakuria, mandarabakuria bashaka, mandarabakuria bashaka, mandarabakuria bashaka, rinda rabashaka rabakuria, mandarabakuria bashaka, mandarabakuria bashaka, rinda rabakuria bashaka rabakuria, rinda rabashaka rabakuria, mandarabashaka rabakuria, mandarabakuria bashaka, mandarabakuria bashaka, mandarabakuria bashaka, rabasaka rabakuria, mandarabakuria bashaka, mandarabakuria bashaka, mandarabakuria bashaka, mandarabakuria bashaka, mandarabakuria bashaka, rabasaka ramakuria.
Umekaa kwenye huo mlima, umetambulika kwa hiyo lugha, umetambulika kwa hiyo jamaa zako, umetambulika kwenye hiyo kabila kwa muda mrefu. Sasa imetosha. Malaika anaondoa kabila lako uliolitegemea. Watu wamelitamkia ya kwamba kabila hili ni wachawi. Muda mwingine umekataliwa kwenye ofisi kwa sababu ya kabila lako. Muda mwingine umekataliwa kwenye ndoa kwa sababu ya kabila lako. Jioni ya leo yupo malaika anaondoa utambulisho wa kikabila. Wengine wameshindwa kuolewa kwa sababu ya kabila lao. Jioni ya leo malaika anaondoa utambulisho wa kikabila. Umeshindwa kupata kazi kwa sababu ya tabia yako ambayo ilikuwa haipendezi. Jioni ya leo malaika anaondoa, anarekebisha huo utambulisho wa tabia. Sasa umekuwa na vazi jipya, umekuwa na utambulisho mpya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, endelea kuamuru au malaika, endelea kuamuru malaika wafanye kazi kwa watoto wako, kwa watoto wako, kwa familia yako. Amuru malaika wafanye kazi ya kiulinzi katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Amuru malaika, amuru malaika wakutokee, wakupe maelekezo katika jina la Yesu. Maono yatokee na malaika watokee kwa njia ya maono kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kama ilivyotokea kwa Yusufu na Mariamu, malaika akawatokea katika ndoto akawaambia, mchukueni mtoto mumpeleke Misri, maana Herode anatafuta kumuua. Iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Malaika wanaohusika na familia yako wakutokee, wakupe maelekezo kuepusha ajali, kuepusha vifo, kuepusha madhara kwa familia na watoto wako na wadogo zako na kaka zako na dada zako kwa jina la Yesu Kristo. Malaika wa ulinzi wa familia yako wakutokee, wakupe maelekezo kabla uharibifu haujatokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Malaika wakamtokea Yusufu na Mariamu Wakamwambia mchukue mtoto hata Misri, Herode anamtafuta. Kila adui watakapokutafuta, malaika wakutokee, wakupe maelekezo, wakuonyeshe njia utakayoiendea, wakuonyeshe sehemu salama ya kukimbilia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na hiyo vita ikiisha, huo uadui ikiisha, tunaamuru tena malaika wakutokee kama walivyofanya kwa Yusufu, kama walivyofanya kwa Mariamu, wakuagize tena ya kwamba umchukue mtoto, chukue na mama yake, shika njia urudi, maana wanaomtafuta mtoto wamekufa, katika jina la Yesu. Hiyo biashara uliyoiacha, kama muda wa kuirejea umefika, malaika wa kuamuru, malaika wa kusemesha, urejee hiyo biashara, hiyo safari. Kama hiyo ajali imeisha, hiyo hofu ya ajali iondoke, malaika wakuagize urejee kwenye hiyo safari katika jina la Yesu. Hilo shamba ulilokimbia, kama muda wa kurejea umefika, malaika wakutokee, wakuamuru urejee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Malaika wa elimu wakujilie, wakuelekeze yapasayo kwenye eneo la elimu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Usisome kwa sababu ni mazoea, usiongeze degree kwa sababu ni mazoea, usiongeze degree kwa sababu ni mazoea, usiendelee kusoma kwa sababu ni mazoea. Wakuongoze malaika wa elimu kwenye elimu yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Malaika wa dini wakutokee, wakusemeshe, wakufundishe ya kupasayo kufanya katika dini, katika dhehebu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Waongoze na watoto wako, waongoze na mume wako, waongoze na mke wako, kwa damu ya Yesu Kristo. Waongoze na walezi wako, kwa damu ya Yesu Kristo. Waongoze na watoto wako, kwa damu Yesu Kristo. Roho ya kutokupenda dini, roho ya kutopenda kusali tunaiondoa, au malaika wa dini wafuatie kwa damu ya Yesu Kristo. Hicho kiti cha enzi cha Ibilisi kilichowekwa kwenye familia yako, kilichowekwa kwenye kanisa, kwenye dhehebu yetu, kilichowekwa kwenye mitaa yetu, kwenye kanisa la Anglikana, hicho kiti cha enzi cha Ibilisi tunakiviringisha na tunamwamuru malaika Mikaeli na malaika wa vita wasambaratishe hicho kiti cha enzi ya kuzimu cha roho ya dini kwenye maeneo yetu ya dini, kwenye makanisa mbalimbali, iwe ni kanisa la Sabato, iwe ni kanisa la Pentekoste, iwe ni kanisa la Lutheran, iwe ni kanisa la Katoliki, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Malaika wa dini, malaika wa dini, sambaratisha kila roho mbovu ya Ibilisi kwenye dini zetu katika jina la Yesu, na utupe ufahamu wa dini iliyo sahihi kama ulivyofanya kwa Paulo, tuonekanie pia, kama ulivyofanya kwa Sauli, tuonekanie pia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Malaika wa habari, malaika wa habari, tunakuamuru katika jina la Yesu, kaa kwenye huo mlango wa habari, kaa kwenye huo mlango wa taarifa. Kila taarifa inayotujia karamasakarabashaka uichuje, iwe ni taarifa inayotufaa. Kila habari mbaya tunaichuja, isije kwenye masikio yetu, izuie isitupate. Hayo matukio yenye kuleta habari mbaya tunayazuia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunapeperusha kwa malaika wa upepo, kwa malaika wa upepo wa kisulisuli kila matukio yenye kuleta habari mbaya. Malaika wa upepo, peperusha hayo matukio, ondoa hayo matukio kwenye maisha yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Iwe kupitia television, iwe kupitia redio, iwe kupitia habari ya namna yoyote, iwe kupitia mitandao ya kijamii, hizo habari mbaya za kuchafua roho yetu, za kuharibu afya yetu, tunazipeperusha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Malaika mwenye mamlaka ya habari, zuia hizo habari mbaya, peperusha hizo habari mbaya, ondoa hizo taarifa mbaya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Malaika wa sanaa na burudani, malaika wa sanaa na burudani, malaika wa sanaa na burudani, karamashaka, kaa kwenye huo mlima na upanga wako mkononi.
Haribu kila roho chafu za sanaa na burudani zinazoletwa kwenye maisha yetu, vipawa vilivyotekwa, pigana, komboa hivyo vipawa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nyimbo zinazotungwa, nyimbo zinazotungwa zenye maudhui mabovu, zenye taarifa mbaya za sanaa na burudani, peperusha hizo nyimbo, tawanya hizo nyimbo, ondoa hizo nyimbo katika anga la Tanzania, kwenye mikoa yetu mbalimbali, kwenye wilaya zetu mbalimbali, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo miondoko mbalimbali ya kucheza inayoletwa kwa watoto wa kike na watoto wa kiume, hizo staili mbalimbali za kucheza zinazoletwa na kupenyezwa kwenye mwili wa Kristo, malaika wa sanaa, malaika wa burudani, ondoa hizo staili, ondoa hizo staili, ondoa hizo staili, ondoa hizo staili kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo staili zinazofundishwa mashuleni za namna ya kucheza kama vile ni utaratibu wa kawaida, na unapenyeza ajenda ya shetani, ajenda ya kuzimu, ishara za vidole, ishara za mikono katika staili ya kucheza. Malaika wa sanaa na burudani, ondoa hizo staili, ondoa hizo ishara kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ishara za macho, ishara za macho, hizo ishara za kuweka macho kama wafu, kama maiti, katika jina la Yesu tunaziondoa kwenye makanisa yetu, tunaziondoa kwenye fellowship zetu, tunaziondoa kwenye ibada zetu, tunaziondoa kwenye kwaya zetu. Hizo ishara za kuweka macho kama watu wanakata roho tunazikataa, tunaziondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo nabii za vifo zimezotabiriwa kwa ishara za macho tunaziondoa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Malaika wa mlima wa sanaa na burudani, kwa damu ya Yesu, ondoa hizo ishara, hizo ishara za kucheza kama wasanii fulani wakubwa, na zimeleta maafa, zimeleta maafa, zimeleta vifungo kwenye mwili wa Kristo. Sasa malaika wa sanaa na burudani, tunakuamuru ondoa hayo majina, ondoa kumbukumbu lao kwa damu ya Yesu. Kumbukumbu lao wasanii waliokufa, kumbukumbu lao wasanii waliokufa ambalo bado linaabudiwa na kutukuzwa, na staili zao kuchukuliwa, aina yao ya kucheza kuchukuliwa, aina yao ya kuimba kuchukuliwa. Malaika wa mlima wa sanaa na burudani, peperusha hizo kumbukumbu zao, peperusha hizo kumbukumbu zao katika jina la Yesu. Tunazitosa baharini kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kama vile Musa na wana wa Israeli walivyoponda ponda yule ndama, yule ndama wakamsaga akawa majivu, ndivyo tunavyoagiza malaika wa Bwana mwenye jiwe la kusagia, kama ulivyofanya kwa Abimeleki, ponda ponda hao ndama wao, ponda ponda hao sanamu wao, wawe majivu, wawe majivu, wawe majivu, wawe majivu. Hilo kumbukumbu la majina ya kisanii tunaliponda, tunalisaga, liwe ni makapi, liwe ni majivu, na tunavyolisaga tunaliagiza na kulitupa kwenye maji ya mito, kwenye maji ya baharini, kumbukumbu lake lipotee kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Malaika wa mlima wa siasa, wa mlima wa siasa na serikali, katika jina la Yesu tunakuamuru huo mlima wa siasa, huo mlima wa serikali, simama kwenye huo mlima, pigana upande wetu. Hicho kiti cha enzi kilichowekwa angani, kilichowekwa kwenye ardhi, kilichowekwa baharini, cha siasa, cha serikali, cha siasa, cha serikali, cha mpinga Kristo, cha nabii wa uongo, cha katika jina la Yesu, cha malkia wa mbinguni, kwa damu ya Yesu Kristo tunaharibu hicho kiti cha enzi, tunaharibu hicho kiti cha enzi, tunaharibu hicho kiti cha enzi. Sikia ye mlima wa siasa, sikia ye mlima wa serikali, muda huu tunapofungua kipindi cha kampeni, Cha siasa cha vyama mbalimbali, huo uongo uliokusudia kusema kwenye siasa, kwenye ilani za uchaguzi, tunauvua huo uongo, tunauanika huo uongo katika jina la Yesu. Hizo fikra ambazo umezifunga za wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wa kule visiwani Zanzibar, wa mikoa mbalimbali, wa majimbo mbalimbali ya uchaguzi, hizo fikra za wananchi ulizozifunga kwa zawadi ya kanga, kwa zawadi ya fedha ya rushwa, kwa zawadi mbalimbali ya baskeli, kwa zawadi mbalimbali za rushwa, hizo fikra ulizozifunga, neno la Mungu linasema rushwa hupofusha macho. Huo mlango wa rushwa unaotaka kuutumia kupofusha fikra za wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika maeneo mbalimbali, tunaudondosha huo mlima. Hicho kiti cha enzi cha nabii wa uongo tunakidondosha kwa jina la Yesu, tunakiangusha kwa jina la Yesu. Ngazi ya taifa kwa wagombea urais tunadondosha hicho kiti kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nabii wa uongo uliokaa ardhini kwenye nchi ya Tanzania, uongo wako tunauanika, utakuwa wazi. Sera za uongo zitaonekana, zitakataliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa wabunge kwenye majimbo mbalimbali, nabii wa uongo uliyeweka kichwa chako na kiti chako kwenye mlima wa siasa na serikali, tunaamuru katika jina la Yesu, malaika wa siasa, malaika wa serikali, kama kipindi cha Daudi kwenye mlima wa Arauna, katika jina la Yesu, avue huo uongo wako, afunue huo uongo wako. Mlima wa siasa tunakuweka wazi, tunakuweka wazi kila ajenda ya siri, kila ajenda ya siri ya wanasiasa tunaiweka wazi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haijalishi vyama vyao, kila ajenda ya siri, kila ajenda ya uongo, nabii ya uongo, tunafunua hiyo ajenda yako, hautadanganya wananchi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya kupumbaza, mlima wa serikali, mlima wa siasa, roho ya kupofusha macho kwa njia ya rushwa, tunakufunua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya kufanya uchaguzi kwa itikadi na ushabiki wa vyama vya siasa tunakuondoa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaita utimamu wa akili kwa kupiga kura katika taifa, katika majimbo, katika kata, katika mitaa, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu ya ukweli isimame kwenye huu mlima wa siasa, nguvu ya ukweli isimame kwenye huu mlima wa serikali, nguvu ya ukweli isimame kwenye huu mlima. Kila aliye wa kweli, kila aliye wa kweli, kila aliye wa kweli, Kristo Yesu utuletee huyo malaika wa siasa, tuletee huyo. Tunavyopiga kura zetu, mikono ya wapiga kura, akili za wapiga kura, fahamu za wapiga kura tunazipatanisha na wewe malaika wa serikali na siasa, tuongoze kupiga kura inavyostahiki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Malaika wa biashara, malaika wa uchumi, malaika wa fedha, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, simama kwenye huo mlima wa biashara, simama kwenye huo mlima wa fedha, simama kwenye huo mlima wa uchumi, kokote liko biashara yetu, malaika wa uchumi, malaika wa biashara, malaika wa fedha, simama, simama kwa upande wetu, pigana na hizo roho za chuma ulete, kataa hizo roho za hasara katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho za wizi, roho za hasara, katika jina la Yesu. Malaika wa biashara, malaika wa uchumi, simama kwenye huo mlima, elekeza akili zetu ili tupate faida. Karamakuria basaka, wewe ndiye unayesimama kutufundisha ili kupata faida. E malaika wa faida, tuelekeze hizo biashara zetu, fundisha hizo biashara zetu katika jina la Yesu. Wewe ndiye utupae nguvu ili kupata utajiri. E malaika wa utajiri, e malaika wa biashara, e malaika wa fedha, simama kwenye huo mlima, tupatie nguvu Na kupata utajiri. Malaika wa mafanikio ya kiuchumi, vunja vunja hayo mapingo ya chuma, vunja vunja hayo mageti ya chuma. Imeandikwa, Mungu atakwenda mbele yetu, atapasawazisha kila mahali palipopanda, kila mahali palipoharibika. Mungu atakwenda mbele yetu. Malaika wa vita ya uchumi, wewe ndio unayesimama mahali hapo pa Bwana. Tembea mbele yetu, vunja vunja hayo mageti ya chuma, vunja vunja hayo malango ya shaba, bomoa hayo makechi ambayo tumefungiwa ya chuma ya shaba, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. E malaika wa uchumi, e malaika wa fedha uliyesimama kwenye huo mlima, kiko kiti cha enzi cha Ibilisi kimewekwa chini baharini, cha mpinga Kristo, kinazuia hali yetu ya uchumi. Wewe ndiwe mwenye kutapisha hilo tumbo la kuzimu lililomeza mali yetu. Wewe ndiwe mwenye kutapisha. E malaika wa uchumi unayekaa kwenye kiti cha enzi cha baharini, tapisha mali zetu, tapisha mali zetu, tapisha uchumi wetu kwenye hilo tumbo la nchi, tapisha uchumi wetu toka kwenye hilo tumbo la nchi. Wamemeza mali nao watayatapika tena. Tapisha hayo mali, tapisha hayo mali, ondoa hiyo mahali pa giza pasiri palipoficha hazina zetu. Leta hizo hazina zetu kwenye ulimwengu wa nuru, leta hizo hazina zetu kwenye ulimwengu wa nuru. Toa hiyo mali yetu huko mahali pasiri pa giza, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, yeye aliye tajiri alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Kwa kifo cha Yesu badiliko lilitokea, hali zetu za uchumi ziliibuliwa ili tuwe matajiri mahali pa umaskini pake. Alivuliwa nguo awe uchi ili hali yetu ya ufukara iondoke, hali yetu ya ufukara iondoke kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho ya ufukara, kila roho ya ufukara, kila roho ya ufukara tunaiondoa kwenye maisha yetu, tunaiondoa kwenye maisha yetu. Malaika wa uchumi, malaika wa uchumi, malaika wa uchumi, pigana upande wetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fikra zilizotekwa, fahamu zilizotekwa, fahamu zilizotekwa, akili zilizokamatwa, hata haziwezi kufikiri mambo ya kimaendeleo katika ndoa. Hizo akili tunazinyunyizia damu ya Yesu, tunazinyunyizia damu ya Yesu, tunazinyunyizia damu ya Yesu, tunazinyunyizia damu ya Yesu, tunazinyunyizia damu ya Yesu. Wazo ya biashara yafunguke ndani yetu na waumini wenzetu. Fikra za biashara zifunguke ndani yetu na waumini wenzetu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Fursa zilizofichwa tunazifunua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Malaika wa giza uliyeweka kiti chako cha enzi kwenye anga, unazuia hizo biashara za kimataifa zisifunguke kwetu. Hicho kiti chako tunakipiga kwa damu ya Yesu, tunakibomoa kwa damu ya Yesu. Restrictions, mipaka ulioweka ya kibiashara, ya kikanda kwenye nchi hii, hiyo mipaka ya kikanda tunaisambaratisha, tunaibomoa. Hii ni nchi moja, tunabomoa hizo fursa za uchumi, tabaka ya maendeleo uliyoweka kwenye makanda mbalimbali za nchi hii, tunabomoa hayo matabaka, tunabomoa mipaka ya kimkoa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo mipaka ya kiwilaya tunaiyeyusha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mipaka ya kidini tunaibomoa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Vizuizi vya mafanikio ya ukanda tunaviondoa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mlima wa mafanikio tunaunyunyizia damu ya Yesu, tunaunyunyizia damu ya Yesu, tunaunyunyizia damu ya Yesu, tunaunyunyizia damu ya Yesu. Tunauamuru kufunguka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila majanga kwenye familia zetu, kila majanga kwenye mafamilia zetu tunajua yamesimamiwa na malaika wa giza. Kila majanga kwenye familia zetu, yawe ya magonjwa, yawe ya nuksi, yawe ya baraa, yawe ya ulevi, yawe ya uzinzi, kila majanga kwenye familia zetu tunajua yamesimamiwa na malaika wa giza. Nasi katika damu ya Yesu, nasi katika jina la Yesu tunajivika nafasi zetu kama ambao tunatumikiwa na malaika, kama ambao tunahudumiwa na malaika, na tunaamuru katika jina la Yesu vita katika ulimwengu wa roho. Malaika wa nuru, malaika wa nuru, malaika wa nuru walio upande wetu, pigana na kila majanga ya familia yetu, pigana na kila majanga ya watoto wetu, pigana na kila majanga ya familia yetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo ndoa zilizozuiliwa, hizo ndoa zilizozuiliwa tunazifungua sasa, tunaziruhusu sasa zifungwe, zifungwe katika jina la Yesu. Huo uchumba wa muda mrefu usiokuwa ndoa tunauvunja sasa, tunauamuru uwe ni ndoa, uwe ni ndoa, uwe ni ndoa, uwe ni ndoa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hivyo vipawa vya muda mrefu visivyo na faida tunafunga huo mlango wa kutokuwa na faida na tunafungulia kwa damu ya Yesu Kristo mlango wa faida, mlango wa faida, mlango wa faida, mlango wa faida. Vijana katika mwili wa Kristo wenye vipawa vya upigaji wa vyombo waone faida ya upigaji wao wa vyombo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vijana wenye vipawa vya uimbaji waone faida katika uimbaji wao kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kongwa uliloweka kwenye mabega yetu tusione faida ya karama za uongeaji, tunaondoa hilo kongwa. Wenye karama za kuhubiri, za kunena, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hizo huduma zao tunazitangazia uhuru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu za giza, malaika wa giza, achia hao vijana, achia hao wa baba, achia hao wa mama, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kipawa kwenye mwili wa Kristo tunaamuru faida yake ionekane, faida yake ionekane, faida yake ionekane. Mwili wa Kristo ujengwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna hata mmoja atakayekuwa kwenye huu mwili wa Kristo asiye na faida. Neno la Bwana linasema tumenunuliwa kwa damu ya Kristo ya thamani sana. Tumenunuliwa kwa damu ya Kristo ya thamani sana. Tumenunuliwa kwa damu ya Kristo ya thamani sana. Kama damu iliyotununua ni ya thamani, miili yetu ni ya thamani, roho zetu ni za thamani, nafsi zetu ni za thamani, vipawa vyetu ni vya thamani. Hakuna mtu aliyekaa kihasara kwenye mwili wa Kristo, wala atakayekaa kihasara kwenye mwili wa Kristo. Kila mmoja, kila mmoja katika jina la Yesu ataona faida, ataona faida, ataona faida, ataona faida ya kuzaliwa kwake. Hilo giza la siku yako ya kuzaliwa naliondoa katika jina la Yesu, naliondoa katika jina la Yesu, naliondoa katika jina la Yesu. Hautaona laana ya siku ya kuzaliwa kwako, hautajuta ya siku ya kuzaliwa kwako katika jina la Yesu. Natamka kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kila kumbukumbu ya kuzaliwa kwako itakuwa ni kumbukumbu ya kupelekwa kiwango kingine, ya kupelekwa kiwango kingine. Kila siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya waumini wa kanisa hili hapa Mtakatifu Silvesta Kijichi na mitaa mingine ya kanisa la Anglikana Tanzania na madhehebu mengine Tanzania, kila kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mmoja wetu itakuwa ni daraja la kupelekwa utukufu hata utukufu, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Tunanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu, Kwenye hizo tarehe zetu za kuzaliwa, damu ya Yesu kwenye hizo tarehe zetu za kuzaliwa, damu ya Yesu kwenye hizo tarehe zetu za kuzaliwa, hiyo siku, huo mwezi, huo mwaka uliozaliwa, damu ya Yesu kwenye hiyo kumbukumbu yako ya kuzaliwa, na ya watoto wako, na ya mkeo, na ya mmeo, damu ya Yesu kwenye hiyo kumbukumbu yako ya kuzaliwa, katika jina la Yesu. Achia damu ya Yesu kwenye hiyo tarehe yako ya kuzaliwa, achia damu ya Yesu kwenye tarehe za watoto wako za kuzaliwa, achia damu ya Yesu watoto wako ambao hawajazaliwa tarehe walizopangiwa kuzaliwa, achia damu ya Yesu, achia damu ya Yesu. Kuna malaika wa giza wamekaa kwenye hayo malango ya tarehe za kuzaliwa. Kuna malaika wa giza wameweka zuio kwenye hizo tarehe za kuzaliwa. Achia damu ya Yesu kwenye siku yako ya birthday, achia damu ya Yesu kwenye siku yako ya birthday, hiyo tarehe 14 ya mwezi wa 5, ninaachia damu ya Yesu. Hiyo tarehe 14 ya mwezi wa 5, ninaachia damu ya Yesu. Hiyo tarehe 14 ya mwezi wa 5, ninaiachia damu ya Yesu. Hiyo tarehe 26 ya mwezi wa 9, ninaiachilia damu ya Yesu. Hiyo tarehe 26 ya mwezi wa 9, ninaiachilia damu ya Yesu. Hilo lango lako lifunguke, hilo lango lako lifunguke. Kila ugonjwa ulioweka kwako tarehe ya 26 ya mwezi wa 9, ninakuondoa kwenye hilo lango kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ugonjwa wa kurithi, ugonjwa wa kurithi, hali mbaya ya kiuchumi ya kurithi, umepitia huo mlango wa tarehe ya kuzaliwa, ninakuondoa kwenye huo mlango wa tarehe 26 ya mwezi wa 9 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakung'uta kila nilichokivaa, kila nilichokivaa kwenye hiyo tarehe ya kuzaliwa, ninakivua kilicho kibaya kwa damu ya Yesu. Nyota mbaya kwenye hiyo tarehe ya kuzaliwa ninaikung'uta, ninaivua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tarehe 16 ya mwezi wa 11, tarehe 16 ya mwezi wa 11, na kunyunyizia damu ya Yesu, na kunyunyizia damu ya Yesu. Ninakukomboa wewe, ni lango, wewe ni lango, wewe ni lango la watoto wangu kupita. Ninakukomboa katika jina la Yesu. Wewe ni lango la Prosper kupita. Ninakukomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tarehe 30 ya mwezi wa 9, wewe ni lango, wewe ni lango la mwanangu kuja duniani. Nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu kwako tarehe 30 ya mwezi wa 9, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakung'uta kila ubaya, kila ubaya, kila mtego uliotegewa kwenye hiyo tarehe wa kurithi, wa kurithi, ninaupepeta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tarehe 22 ya mwezi wa pili, wewe ni lango, wewe ni lango. Na kunyunyizia damu ya Yesu, na kunyunyizia damu ya Yesu, na kunyunyizia damu ya Yesu. Hiyo siku ya tarehe 22 ya mwezi wa pili haitakuwa giza, haitakuwa giza, haitafifishwa, nyota yako itang'aa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tarehe 18 ya mwezi wa 10, tarehe 18 ya mwezi wa 10, wewe ni lango, wewe ni lango lenye nguvu, hautakuwa dhaifu, hautakuwa mnyonge, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Siku yako itakuwa ya faida, siku yako itakuwa ya kukumbukwa kwa faida. Kila itakapokuja utakuwa ni siku ya ongezeko katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mlango wa magonjwa, mlango wa udhaifu, mlango wa kutofanikiwa kupitia siku ya kuzaliwa ninauvunja kwa damu ya Yesu, ninausambaratisha kwa damu ya Yesu, ninaupepeta kwa damu ya Yesu, ninautikisa na kuuvunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nafungulia mlango wa mema kwa hiyo siku ya kuzaliwa, kwa hiyo kumbukumbu ya kuzaliwa, nafungulia mlango wa mema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Najipatanisha na kila malaika, kila malaika, kila malaika wa upande wangu, najipatanisha nao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Halitasalia jiwe juu ya jiwe, halitasalia jiwe juu ya jiwe. Kila kilima na kilima vitashushwa, kila kilima na vilima vitashushwa, kila bonde litasawazishwa. Maana kinywa cha Bwana kimesema hayo, maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Karamasaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kawe ni mwanzo mpya kwenye uchumi wetu, kawe ni mwanzo mpya kwenye familia zetu, kawe ni mwanzo mpya kwenye dini zetu, kawe ni mwanzo mpya kwenye elimu zetu, kawe ni mwanzo mpya kwenye habari tunazopokea, zilete afya kwenye mifupa yetu, kawe ni mwanzo mpya kwenye sanaa na burudani. Masikio yatakayosikia nyimbo, yatakayoona namna ya kucheza, yakauishwe, yapokee mwanzo mpya kwa damu ya Yesu. Uwe ni mwanzo mpya kwenye serikali na siasa kwa damu ya Yesu. Mwaka huu uwe ni mwanzo mpya, uwe ni limbuko la nguvu za Mungu na utawala wa Kristo kwenye serikali yetu, kwenye biashara zetu, kwenye uchumi wetu. Milango ya kimataifa ifunguke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Mungu, shukuru Mungu, shukuru Mungu kwa maombi, shukuru Mungu kwa maombi ya leo, shukuru Bwana kwa maombi ya leo, shukuru Bwana kwa maombi ya leo. Ukijisikia kumshangilia Mungu kwa makofi, endelea kumshangilia Mungu ukimshukuru, endelea kumshangilia Mungu ukimshukuru katika jina la Yesu Kristo. Karamashandara makuria raba sandara makuria basaka. Sante Bwana Yesu kwa sababu ya nguvu zako. Sante Bwana Yesu kwa sababu ya uwezo wako. Wewe ni Mungu juu ya miungu yote, tunakutukuza maana unasikia. Sante kwa sababu umetusikia. Sante kwa sababu umetujibu. Sante kwa sababu umetuonekania. Ulinzi wako uwe na sisi, damu yako itufunike. Tupe siku ya kesho tena, e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo.